Kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na ni jambo lingine la muhimu na ni jambo lingine la upendo ambapo ninakuwa tena hapa mbele zenu. Kwa majina ni Solomon Baleke ambaye niko hapa ndani ya studio kama mojawapo na tena kama mtangazaji wenu ambaye kila mara naendelea kuwahitaji na kuendelea kusema ninawahitaji nyinyi kusema niweze kufanya kile ambacho naweza kifanya. Basi bila kukawia, ningependa tu kusema hivi, karibu sana ndani ya studio na karibu tena kwa kuweza kujiunga. Basi endelea kushare video yetu kwanza, endelea kushare video yetu, endelea kushare video yetu, changia video yetu kwa watu, wachangie kabisa watu wengine ili waweze kujiunga pamoja nasi, na tutakwenda kuzungumzia mambo fulani ambayo yanaweza kuwa, samahani kidogo. Ya kama kawaida nilivyokuwa ninasema, nimesema kwamba mimi naitwa Solomon Baleke ambaye niko hapa ndani ya studio na ninaendelea kukushukuru, naendelea kusema asante haswa zaidi kuweza kuendelea kujiunga pamoja nami, na bila kukawia, najua unatupenda zaidi na unatufurahia zaidi, na kwa wakati kama na huu wakati mzuri ambao tena niko hapa ndani ya studio, naendelea kusema hivi ya kwamba leo ninakwenda kuzungumzia mambo fulani, na asante sana Papa Maurice kutoka hapo North Dakota, asante Pastor Theo, asante Mama na Bindu Stani, asante Papa Daniel Depene na wengine ambao mnaotufuata wote ambao ninao wajua ni wengi, la Erike na wengine wote. So ningependa kusema asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na ni jambo nzuri sana. Endelea kushare video yetu, endelea kuchangia kwa wengine, endelea kupartager, partager, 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 partager. Pia usisahau kwamba pia tuko kwenye YouTube ambapo tuko kabisa, tuko YouTube ambapo pia ukienda pale andika Winnipeg Swahili TV utatupata pale kabisa, ambapo tutakuwa kabisa tuko tunazungumuza kabisa na tutakuwa tuko tuna kuambia mambo mazuri. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia hivi ya kwamba video hii utaipata baadaye kwenye YouTube, na ningependa tu nikuambie kitu kimoja ya kwamba ebana, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidiana, kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kidogo mabadiliko fulani fulani. Kumbuka ulikuwa nafata wimbo wa mama kutoka pale kwa mchungaji Richard, ambaye pia ni mwimbaji ambaye nimesema ni mwimbaji mzuri ambaye anaendelea kufanya kazi mzuri. Endelea kulike video yetu, endelea kulike, endelea kushare ili tuweze kufurahia vile ambavyo tunavyofanya. Kila mara ninasema kwamba hakuna kitu unaweza kunipatia isipokuwa kuweza kushare video yetu. Basi kwa saa kama na hizi nilisema ikiwa unaweza taka kuhusika na mimi, kuna nambari yetu ya simu hapo mbele. Ikiwa unaweza jisikia kupiga simu uulize swali ama uchangie, haswa zaidi kuchangia, maana lile ambalo tunazungumzia leo ni jambo ambalo liko a little bit critical kidogo, lakini ina depend na situation. Mimi niko na pointi zangu kama ngapi ambazo niliziweka kidogo chini ambazo tunaweza kuzungumzia leo. Nitakuwa tu mfupi, sitakuwa mrefu sana. Nilipenda tu tuzungumzie hii mambo, na ukitaka zaidi siku nyingine basi unaweza kuniita sasa tuongelee zaidi tena, lakini leo nilipenda tu tuongelee. Ningependa kwanza uendelee kunipatia like, nisaidie like, nipigie like ili nione ikiwa mnanifuata, ikiwa nione mnanipata vizuri ama mnanisikia vizuri. Nipigie likes, nipigie like kabisa, mnipigie likes kabisa. Nataka munipigie likes, mwage likes zenu, nataka kuziona kabisa, ndio nione kama ikiwa mko kabisa mnajiunga, mnajiunga, mnajiunga ili tuweze kuzungumza. Basi bila kukawia, ningependa tu kusema hivi ya kwamba kumbuka tulikuwa na mambo za vilio, tulikuwa na mambo mengi za vilio, nafikiri wamoja wamezikwa, wengine zimeisha, lakini kabisa ningependa tu kuzungumza tu jambo limoja. Ningependa kusema hivi ya kwamba ikiwa utakuwa na tangazo lolote lile unaweza penda tuweze kukupitishia, basi unaweza kutuona, unaweza kutupigia kwa namba yetu ya simu ambayo iko hapo mbele ya screen ili tuweze kuzungumza zaidi. Na jambo lingine ningependa kusema ni kwamba tukiwa ndani ya studio zetu tunaendelea kuwaletea vipindi ili kuweza kumake sure kwamba unapata kile ambacho kinahitaji kujibu haja ya moyo wako kwa wakati ambapo unaohitaji. So wakati kama na huu ni wakati mzuri ambao nitakwenda kukualika.
Ni wakati mzuri ambao nitakwenda kukualika ili uweze kujiunga pamoja na mimi. So kwa hivyo ningependa tu kukualika nikuambie hivi ya kwamba nakwenda kuzungumza juu ya jambo fulani. Ya, leo tunazungumzia topic fulani ambayo inazungumza, je, walioachana kimapenzi waweza rudiana tena? So kimapenzi yani mume, mke ama mpenzi, boyfriend, girlfriend. So tutakwenda kuangalia wala tutakwenda kuzungumza kidogo. Je, inawezekana kwamba wale ambao waliachana waweza kurudiana? Hiyo ni pointi ambayo napasha kujiuliza wala napasha kufikiria. So ninapoendelea kuchukua chupa nani ya maji, basi wewe endelea kushare hii video. So kwa hivyo ningependa kuanza haraka haraka. Nilikwambia kwamba sitakawia sana na nitakwenda kuwa pamoja na wewe tu wakati wowote ule, nitakwenda kuwa pamoja na wewe na nataka uweze kujiunga pamoja na mimi katika hii program ya leo. Kumbuka Solomon Baleke, Winnipeg Swahili TV, tuko hapa kabisa ndani ya studio, tunaendelea kukuletea yaliyo mazuri. So unajua, nataka kusema hivi, ndugu yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, unajua katika ndoa kunakuwa mambo mengi. Katika ndoa mnakuwa na mambo mengi zaidi, na haya mambo yanakuwa ya kwamba wakati watu wanafika katika hali ya mapenzi, watu wanapendana, na wakati ambapo watu wanapendana kuna hali tofauti za mapenzi. Watu wanaweza kupendana kufatana, tuseme walikutana wakafurahiana na wakaoana ama wakaingia katika mapenzi, unaona. Na wengine wanaweza kuwa walikuwa connected, wakakuwa connected, baada ya kuwa connected wakaanzisha yale mapenzi ama ile uhusiano wao ukaanzia pale. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba wakati mmoja mambo yanakuja, ile Waswahili wanasema mambo yanaenda murama, na wakati mwingine mambo yanaharibika kabisa, hayaendi murama, hayaendi vizuri, seme hayaendi shwari. Lakini inafika wakati ambapo mtu anaamua kuseparate ama kudivorce ama kuachana na mwenzake, na pale ya kwamba unasema kwamba hapa mimi na huyu mtu inaisha kabisa. Lakini nilipenda nikwambie kuna mambo fulani ambayo tunaweza kuyaangalia ambayo ni factor. Haya mambo ni mojawapo ya sababu zinaweza fanya watu ambao waliachana ama watu zilikuwa ni sababu moja ambazo zilifanya watu waachane, na nini ambayo inaweza fanya watu wakarudiana. Sikuambii kwamba yote ambayo nakwenda kuzungumza ndio inaweza, kwa sababu watu wana sababu zao tofauti. Kila mtu ana sababu yake tofauti ambayo inaweza mfanya arudie ama asirudie. Kwanza jambo ningekuambia kwamba kwa watu ambao waliachana, kwanza jambo la kwanza inapasha kuelewa sababu ambayo zilituma. Sababu gani zilituma watu wakaseparate? Tunapasha kuelewa kwanza hiyo. Kumbuka uko nami Solomon Baleke hapa ndani ya studio kama kawaida, ikiwa hoja ni jua. Mimi naitwa Solomon Baleke kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. So kuna mambo mengine ambayo tunasema, kuna mambo mengine ambayo tunayazungumzia kila mara na dakika. Kuna sababu zinaweza fanya mtu aachane na mwenzake ambazo sitaki kujua ni sababu ama sitaki kuelewa wewe uliachana juu ya nini. Hiyo sasa ni reason zako. Lakini nataka nikuambie kwamba kuna sababu ambazo zinaweza kufanya mtu aweze kuachana na mwenzake. Na jambo bora ambalo naweza kulizungumzia ni kuna hili jambo ambalo ningependa nizungumze na wewe mtazamaji wetu. So jambo hili ni hili. Jambo la kwanza ambalo nakwenda kulizungumzia, nilikuambia kwamba kuna namba ya simu ambayo ukitaka unaweza kuchangia, tutakupata, unaweza kupiga kwa hiyo namba ya simu, unaweza kuchangia na tunaweza kabisa kukupata kabisa, tunaweza kukupata na ukaweza kuhusika ndani ukijisikia kwamba unaweza kuhusika. Na hiyo namba yetu ya simu. So nasema ikiwa unaweza kutaka kuchangia, unaweza kutaka kuchangia kwa kusaidia jamii ambazo zinaendelea kuwa na shida, jamii ambazo zinaendelea kuwa na wasiwasi, watu wanaendelea kuseparate, watu wanaendelea kudivorce. Tumeona rate kubwa kwa huu mwaka wa 2020 Kumekuwa madivorce mingi, kumekuwa maseparation nyingi, na hii 21 tena tuko tunaona madivorce zinaendelea, ma rate za separation zinaendelea, na tunataka kuangalia je, wale watu ambao waliseparate ama wale watu ambao waliachana ama wale watu ambao walikorogana, je, kuna uwezekano kwamba waweze kurudiana tena? Hilo ndo swali ambalo tuko tunauliza. Je, kuna uhusiano waweze kurudiana? Na ikiwa wanaweza kurudiana, why? Kwa nini warudiane? Maana yake ama umuhimu wake, kwa nini kurudiana? Tutazungumzia hiyo haraka haraka. Pointi yangu ya kwanza ambayo nitakwenda kuongea na wewe, ambayo nitakwenda kuzungumzia pointi yangu ya kwanza ama pointi namba 1 yangu ya leo ambayo nakwenda kuzungumzia, nitakwenda kuzungumzia pointi yangu namba 1 ni hiyo. Pointi yangu ya kwanza ni hiyo ambayo nakwenda kuizungumzia hapo. So ukisoma vizuri, isome vizuri, utaona hiyo ni pointi namba 1 ambayo ninakwenda kuizungumzia. So pointi namba 1 yangu ni hiyo. So hiyo ndiyo niko nazungumzia. Inasema hivi: nini kilisababisha matengano? So wakati ambapo watu wameseparate, watu wakaseparate, watu kila mtu akakuwa lwake, yaani mtu akafika kwa kiwango ya kusema mimi nimechoka na wewe, mimi sitaki tena kuishi na wewe, mimi, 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 mimi. So tunapasha kuangalia kwanza sababu ni nini ilisababisha matengano. Wakati ambapo ninapoangalia nini iliyosababisha matengano, wakati ninazungumza kuhusu hiyo jambo, yamaanisha ni wapenzi kuikala, kila mtu kuangalia. Hapa tuko tunaangalia namna gani watu kwanza wanaanza, wanafika mahali ambapo wanajiseparate. Wakati ambapo mnajiseparate, wakati mnajiseparate huwa hamuoni makosa. Kila mtu huwa anakuwa anaona kwamba kenye ninafanya ni hatua nzuri. Yaani kila mmoja anasema ile ninafanya ni hatua nzuri, ile ninafanya ni hatua iliyo bora. Maana kile ambacho mtu anaona kwamba in the other world nitakuwa sawa. Mtu anaona katika ile dunia ya mbele niko sawa. Mtu anaona bado nitaishi vizuri. Kile unaonaka wakati unataka kugawanya na mwenzako, wala unataka kuachana na mwenzako, unaona tu hauonai sababu yenye ilikufanya, ila unaona tu hata tukiachana naye leo nitaishi tu, nitafanya maisha yangu iliyo bora, hata nikiachana naye leo niko sawa, mimi bado ni mrembo, watu wananiona, hata nikiachana naye. Acha nikuambie, wakati ambapo tunafanya ma decisions, tunafanyaga decisions zingine, tunafikiria kwamba kule kwenye tunaenda kutaenda kuwa better ama kutaenda kuwa kuzuri zaidi kuliko kwenye tulikuwa. Lakini kumbuka hiyo decision itakucost baadaye. Hiyo decision yako yenye uko unachukua, uamuzi wako uko unachukua, utakugharimu baadaye. Wakati unafanya uamuzi huwa huoni. Lakini nataka kukusaidia kwamba bado una wakati, una muda, bado una muda, unaweza kupata muda wa kufikiria chini, uangalie nini kilisababisha tutengane na huyu mtu. Na wakati ambapo unaangalia nini ambaye ilikusababisha uachane na huyu mtu ama mseparate na huyu mtu, unapasha kufikiria nini kilinifanya niachane na huyu mtu, sababu gani tumetengana. Maana kuna wengi, kuna ndoa nyingi ukiwauliza, kuna wanandoa wengi ukiwauliza sababu gani mlikosana, hata kuambia reason, hawatakupatia reason, ila watashtuka tu, alishaanza kusema oh, ilifikaka tu, ilifika tu sikuwa. Kisha baadaye ndio watu wengi wanakuja kujitambua, baadaye ndio watu wengi huwa wanajitambua sasa. Baadaye inakuwa late kusema kwamba anaweza kusema acha nirudie, na process ya kurudia ndio inakuwa nzito sana. Ile process ya kusema nirudie tena inakuwa nzito, unaona? Ndio sababu nataka nikuambie hivi, ikiwa wewe umeachana na bahati mbaya haukujua kenye kilikufanya ukaachana, ukakuja kujirudia ndani, ukakuja kuona kama maybe ni mimi nimefanya makosa ama ni mwenzetu alifanya makosa, nataka kukupatia kitu moja hivi, bado kungali chance ambayo unaweza bado kuangalia namna gani utaongea. It's not late, hivyo ndo Waingereza walisemaka, haijakuwa late, ingali mapema wewe kuweza kufikiria na kurudia kwenye hatua zako.
Kuna point ambayo ningeweza kuongea hapa ni kuangalia shida na ulemavu. Unaona? Nini kilisababisha? Yaani katika nini kilichosababisha unapasha kuangalia shida ilikuwa nini? What was the problem? Ni mimi nilikuwa na shida ama ni mwenzetu alikuwa na shida? Na ikiwa ni mimi nilikuwa na shida, naifanyia kazi namna gani ama nimefanya kazi namna gani kwa hili swala? Ulemavu gani ambao nilikuwa nalo? Inaweza kuwa ni sababu moja ambayo mlikuwa nayo, mwanaume alikuwa anaenda nje, mwanaume alikuwa anaenda kukutana na wanawake wengine nje, mwanaume alikuwa maybe mtu alikuwa anaenda kukutana na wanawake wengine nje, maybe alikuwa anaenda kukutana na wanawake nje, hawezi jua. Unaona? Hizo zinaweza kuwa ni sababu mingi zinaweza kusababisha hiyo ndoa ivurugane. Unaona? Lakini wakati watu wanaanza vurugana, na inaweza kuwa sio mambo ya mapenzi tu, inaweza kuwa ni vitu, inaweza kuwa ni kutokuheshimiana katika nyumba, inaweza kuwa mwanamke kutokutii mume wake, inaweza kuwa mwanaume kutokumpenda mke wake zaidi, inaweza kuwa kuna, sitaki kuongea vitu mingi maana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza sababisha watu waachane. Lakini nataka kukuonyesha wala nataka kukuambia hivi ya kwamba watu wanapoachana, tukue kwanza wa kwanza kuangalia nini iliyosababisha. Jirudie ndani, ikae chini, jiulize, je, nimefanya nini? Ni mimi mwenye makosa? Nina kasorobo gani ambaye ilifanya kwamba waniache leo? Maana acha nikwambie, kuachwa watu wengine wanachukulia kuachwa kwamba ni jambo la kawaida, lakini kuachwa ni jambo la uzito sana. Wakati unaachwa, unatoka kwa nyumba tayari unaitwa mke wa mtu ama ulishaitwa mume wa mtu. Kumbuka, wakati kokote kwenye utaenda utakuwa unaitwa mke wa mtu. Wakati unapoachwa, inamaanisha wewe ulikuwa tayari umeolewa na mtu ama ulikuwa boyfriend wa mtu. Okay, mfano mzuri, umekuwa girlfriend yangu kwa muda tu, watu wametuzoea, watu wametuona, watu wametufurahia, kila mara tulikuwa tunatembea mimi na wewe, tunatembea, watu wanajua tunakula maraha. Siku tunaachana mimi na wewe, inaleta haya, unasikia hata haya kutembea tena. Watu wakikuambia wewe ni boyfriend, girlfriend wa Baleke, hauitiki. Unasikia haya. Sasa nataka nikuambie, hiyo niko na kuonyesha ni kwamba hii ni mojawapo ya shida ambazo zinatokea wakati ambapo watu wana separate ama wakati ambapo watu wana divorce. Maana unakuwa na haya, maana haufikirii nini ilisababisha matengano yenu. Mnapaswa kukaa chini muangalie nini imesababisha matengano yenu katikati yenu. Wakati ambapo unafikiria, mnakaa chini, kila mtu anajiuliza nini kilisababisha matengano yenu, utakuja kupata kwamba by the day mtamalizana, utakuja kupata mumerudiana. Na hauhitaji hata mtu akuje kuambia mrudiana, utajipata umerudiana. Na hii inakuwa hivi. Tunaona kama wakati ambapo mnaoana, wakati ambapo mnajitambua kwamba kuna makosa, huyu anasema mimi nina kosa, huyu mwingine anajiangalia kwamba nina makosa, ni mimi nimefanya kosa, huyu anasema ni mimi nimefanya kosa, utajipata kweli mtarudiana baadaye. Lakini kuko jambo moja ambayo mimi hupenda nasema kwamba wakati ambapo mna separate, hii niko nasema pointi ya kwanza ambayo niko nazungumzia, kuna secret fulani ambayo napasha kufanya wakati ambapo na separate na mtu, mupatie muda. Ukiseparate na mtu, don't ever talk to that person anymore. Usiongee naye tena. Ikibidi kukata mawasiliano, kata mawasiliano na ule mtu kabisa. Usiwahi kuwasiliana naye tena. Kuna reason kwa sababu nakuambia vile uweze kukata mawasiliano. Kwa nini? Kwa sababu wakati unakata mawasiliano na yeye, utajipata kwamba kuna mambo fulani ambayo utakuwa umeenda mbali naye, ambayo itakufanya aweze kufikiria zaidi. Katikati yenu mtafikiria zaidi. Yaani mtafikiria kabisa, kila mtu ataanza kufikiria juu ya mwenzake. Unaona?
Lakini wapenzi wengi wanapoachana, unakuta kwamba mtu anapoachana na mwingine ama anapojiseparate na mwingine, anakuwa busy kutafuta maisha ya mwenzake. Anaanza kutafuta mwenzake anaishi namna gani, anaanza kutafuta mwenzake amekula namna gani, anaanza kutafuta mwenzake alivala nini, alijenga nyumba gani. Yaani unakuta wameseparate lakini wako tu kimwili, separation ya kimwili, lakini maisha na kuinvolve kwa maisha ya mwingine, unakuta anafuatilia maisha ya mwingine. Nimesema hivi, ukitaka kuishi na amani kwa separation yako, achana kwanza na mwenzako. Funga simu yako, ikibidi change namba yako ya simu, ikibidi achana naye, no communication, no nini. Kwa nini no communication? Kwa sababu kuna jambo fulani ambalo linakupatia muda uweze kujifunza. Utajifunza ndani katika ile hali yako ya kuwa mbali na ule mtu. Itakupatia kudevelop new things na kukuja kwa point ya kurealize kama jambo ambalo nilifanya halikukuwa lizuri. Maana wakati bado ungali busy na ule mtu, hautapata amani. Why did you separate? Kwa nini uliseparate ikiwa bado unamfuatilia ule mtu maisha yake? Bado ungali naenda kwa ule mtu unamfanyia vituko. Sasa ulikubali kuseparate ukaenda kuishi maisha yako. Sasa nini ambaye inakusababisha tena bado unakuwa more involved kwa maisha ya ule mtu? Wakati ambapo ulikubali separation ama divorce na ule mtu, yamaanisha ulichoka na maisha ya ule mtu. So wakati ulichoka na maisha ya ule mtu, done. Usihusike na hiyo. Ni mojawapo ya njia ambayo nimekusaidia wakati una separate na ule mtu. Tutakuja kwa mapointi zingine ambazo zitakuonesha vitu fulani, lakini penda nikuambie kwanza, be far away na ule mtu, kuwa mbali kabisa na ule mtu. Unaona? Sawa ndugu Olivier, nitakupatia comments. Sikiza kwanza, nitakupatia nafasi, unaweza kupiga simu kusudi uweke comment, ama unataka mbele niendelee nikupatie nafasi, it's okay. We can get acha tusikie basi Olivier, kama utaweza piga simu, piga simu basi tusikie comment yako, kisha tusikie lile ambalo unataka kuweka tunapoendelea. Unaweza piga simu na pia tuta ili watu tuweze kukusikia kile ambacho unataka kuzungumzia. So karibu sana, piga simu. Ukitaka kuweka comment, piga simu. Ningali kwa pointi yangu ya kwanza, na kumbuka niko na pointi kama 6 hivi, lakini niko kwa pointi ya kwanza. Ukijisikia kupiga simu, piga simu ili tuweze kuzungumza haraka. Nikwambia sitakaa hapa sana, niko naenda haraka haraka. So kwa hivyo nimesema hivi ya kwamba mimi binafsi nilipenda kuambia kwamba wakati moja mambo kama haya yanafikia, unaona, inabidi ukuwe away from huyu mtu. Kwa sababu ya nini ukuwe away? Itakupatia muda wa kuweza kufikiria kilichosababisha wewe uachane na huyu mtu, kilichokusababisha ukaachana na huyu mtu. Itakusaidia. Niko nazungumzia, je, walioachana kimapenzi wanaweza kurudiana tena? Walio divorce wanaweza kurudiana tena? Walio separate wanaweza kurudia tena? Ndio niko nasema kwamba kuna mapoint fulani ambayo napasha kuikala chini. Wakati unakaa mbali, unafikiria, inakupatia muda kuweza kujirudia ndani mu makosa ambayo uliyoifanya yenye maybe haukujuaka wakati ulifanyaka. Kuna wengine wanafanya makosa na ile tunaitaga ile nani sentiment. Yaani mtu alifanya mistake, sentiment tu kuona tu oh, juu ni alamode watu kuachana, naye akajisikia tu vile, naye anaamua tu, naye anaachana. Unaona, lakini in real sense hakujua wenye alikuwa anafuata. Ndio sasa nikakwambia hivi, point yangu nikakwambia kwanza, kumbuka, angalia nini ilisababisha matengano yenu. Wakati ambapo utaelewa nini kilisababisha matengano yenu, utakuwa tayari kumuita mwenzako umwambie, bana, kweli mimi ninakuja kukaa chini, nimefikiria, nimeona kwamba sababu iliyokuwa kubwa ya mimi na wewe kuachana ni hii, na unaweza kuchukua hatua ukaifanyia kazi. So hapo niko nakwambia ni kuangalia shida. Angalia shida, sababu gani? Kama wewe ulikuwa mlemavu, ulemavu wako ulikuwa ni kuwapenda wake ama matabia bungine bungine kwa kuongea ongea, kiburi munyumba, kukuwa na majivuno mbele ya mume wako ama mbele ya mke wako, kutokuheshimiana, ndio ilikuwa ni sababu yake moja ambayo ilisababisha kwamba uweze kuachana na ule mtu. Ha? Please, wakati ambapo utarudia, Ndio vitu ambavyo unapasha ku work on, vile vitu ambavyo vilikusababishia utenganisho na ule bwana yako ama ule bibi yako, ndio vitu vyenyewe unapasha ku work on.
TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada.
Acha tusikie Olivier anasema nini.
Kazi yetu ni moja tu.
Utenganisho. Karibu sana ndugu Olivier.
Oh, nashukuru sana ndugu yangu Baleke. Hii ni topic nzuri sana.
Acha tusikie brother Olivier anaongea nini. Karibu bwana Olivier.
Asante ndugu yangu, nashukuru kwa kamata appel yangu, na hii ni topic nzuri sana ambao unaleta leo ndugu yangu, barikiwe sana kwa hii topic.
Ndio. Yes.
Naamini watu wengi wafate hii, nataka watu wengi wafate hii emission wa learn kidogo kwa hii. Unajua nilisema huko unayo kwa show yangu nafanya Money Talk.
Ndio.
Number one cause ya divorce mu North America ni pesa. Number two enyewe nafata pesa ni nini? Ni social media. Na kwa nini social media? Kwa sababu social media watu wengi wanakutana na wa ex wao huko. Unaona, fille mwenyewe ulipendanaka naye 10 ans, 20 ans, peut-être alihamaka fasi ingine, wewe ushaoa naye shaolewa, ama peut-être yeye aolewaka.
Ndio. Ndio.
We ule unasikia board, acha niangalie Leticia. Est-ce que Leticia angali? Unamklikia pale kwa Facebook, banakuonyesha Leticia. Asha pendeza pendeza, na ukishaoa unapenda acha ni reconnecte na Leticia. Una comprendre?
Ndio.
Ile kureconnecte, una ex wa mtu ndugu yangu, mimi naambia watu wa Mungu.
Ndio.
Ex means example. Ndio kusema ulipita hapo, ulilearn leçon fulani. Usirudie tena huko. Na usicheze na ex. Unajua mtu mwenyewe mshakatosha manguo pamoja naye ndugu yangu. Eh?
Yes. Yes.
Mtu mwenyewe mshakaikala naye muvale manguo, haiko mtu wa kucheza naye.
Ndio.
Kwa juu ukifanya muza mandoa mingi zinaharibika juu ya ba ex. Mie naweza kupatia hata ma example hapa kwetu Winnipeg. Mabunyumba mingi, sitasema majina, mabunyumba mingi naanguka hapa ni juu ya ba ex. Unaona fille mwenyewe alikuwa anapendana na garçon fulani avant aolewe, anaolewa, mimi anaendelea kuongea na ule kijana. Bwana na kia retrouver mabitu inakuwa ma problème. Ama kutana bana kutana nako ba fille mimi najua aliolewa lakini angali nalala na ba ex bake. Na iko na bwana. Bwana hayuwe. So naangalia ba ex ukishachana na mtu inabidi unasema okay, hii chapter mimi naifunga.
Yes. Unajideconnecte
Unajideconnecte.
kabisa.
Kwa juu kiendelea huko naingia mu danger, utaperdre vya mingi sana. Na batu wanachanaga kama mlifanya ndoa. Kuna wakati watu wanafanyaka wanajireconciliaka.
Ndio.
So unaona watu walifanya ndoa wanaachana kwa sababu ya kitu fulani, après un temps wanajireconnecte tena. Unaelewa?
Ndio.
Lakini kama ni ex mwenyewe ukuoa, mlipendana tu ya girlfriend boyfriend, kaa mbali. Kwa sababu hiyo ni shida moya, ni danger moya, na ndio numero 2 hapa Bulaya kuma divorce. So nataka kila mtu tufuata leo asikie vizuri na akimbie mbali na ba ex baki. Kwa sababu ni shetani moya yenyewe iko nguvu kuiponyoka. Juu ex wako anayo makote faible zako. Ex wako anayo yenyewe anapendaka, naye anasema neno fulani inakuingia moro. Inakuterekenya roho, unarudia tena kule. Basi njoo ile comment yangu tafuta sema asante kwa hii topic Papa Baleke, Mungu akubariki.
Asante sana.
Niendelee na kupatia hekima.
Ndio. Asante sana, nashukuru pia kwa kuweza kuintervenir, na wengine wanaweza pia kuintervenir kama kawaida, na unaweza endelea kuintervenir pia kama kawaida.
Asante.
Kumbuka tuko tunazungumza kuhusu je, walioachana wanaweza kurudiana tena? Ndio kitu ambacho tuko tunazungumzia saa ya hii. Na nilikuwa nasema ya kwamba point yangu, nikienda kumalizia point yangu ya kwanza, tunasikia comment ya ndugu Olivier kama vile nilivyosema ya kwamba sometimes in a need you be away from them. Achana na, ukiachana na mtu try to okay, reason kubwa inatuma mimi nasema vile ni kwa sababu wakati mnapatiana muda inawapatia nyinyi kwenda kuikala chini na kufikiria tena zaidi. Ikiwa kutakuwa chance ya kurudia, unaweza kurudiana sasa, lakini ikupatie kwanza muda uende ikae chini ufikirie kwanza sababu gani ilituma mimi na huyu mtu tutaachana. Wakati unapoachana, unapopata sababu, then unaweza sasa kuangalia namna gani utafanya. So kuna hii sub point nyingine ambayo ningependa kuweka kwa hiyo point yangu ya kwanza napoenda kuimalizia kwamba inatokana jinsi ulivyo mlivyooana. Unajua kurudiana kwa watu inatokana na jinsi mlivyooana. Kuna watu wengi, acha niwaambie sasa, kuna watu wengi jinsi walivyooana ni shida. Yaani jinsi walioana ni shida. Namna walioana ni shida. Unaona? Sasa juu ya hiyo inapasha kuelewa kwanza mlioana namna gani. The way mlioana na inaweza kuwa pia the way mtaachana. Juu separation inaenda kufuatana jinsi mlioana na jinsi mta. Unajua wakati mimi nilioana na bibi yangu ambaye tumestruggle naye muda mrefu, pia siku ya kuachana haitakuwa easy, itakuwa nzito kuachana, na kuna probability kubwa ya kusema kwamba tunaweza rudiana tena. Lakini ikiwa tulikutanana tu, tulikuwa tu pale juu juu tulikutanana, na utakuta kuachana pia itakuwa easy na hakuna mtu atajali juu ya mwingine. Unaona? So kwa vile ningependa kuambia hivi ya kwamba kuna sababu fulani na kuna uzito fulani ambao unaweza kuwa jinsi mlivyoanza ndoa yenu, jinsi mlivyoanza mapenzi yenu inaweza kukufanya weye urudie na weye usirudie. Nakumbuka wakati nilipokuwa napendana na mke wangu mbele tuoane, tulikuwa tunafika wakati tunakosana, tunataka kuachana. Lakini kila mtu akienda nyumbani anaenda nafikiria, naangalia kile kitu mumepitia, unasema hapana, it can't be. Haiko rahisi ni lose huyu mtu. Unasema hapana, acha tu nimuite tena tuongee chini. Unaona? Na wakati ambapo munaitana vile muweze kuzungumuza, ndugu mtazamaji ambaye anaitazama, wakati ambapo mnaitana vile muweze kuzungumuza, ndio wakati kila mtu anapasha ku make sure ame mention point zake, the weak side zake, udhaifu wake, magonjwa yako yenye uko nayo unapasha kuionyesha. Kama wewe ulikuwa ni mtu hausikii, ulikuwa na kiburi zaidi, ulikuwa unajiona, ulikuwa unapenda pesa sana, wakati wowote mtu akiongea na wewe ni kuomba pesa tu. Wakati wowote ukitaka kuongea na boyfriend ni mapesa tu. Wakati wowote ukitaka kuongea na girlfriend ni mapesa tu. Ama ukitaka wakati wowote ni hiki kitu fulani. Kama ndio ulikuwa udhaifu, ulikuwa na mkera mwenzako, wakati unarudiana naye, jaribu ku work on that. Jaribu kutumika kwa lile jambo ili siku nyingine lisirudie, maana kuna probability ya lile lile jambo kurudia tena katika ndoa yako. Watu wengi wanafikiria kwamba okay, hivi nimerudia, nimeacha. Mwingine atakwambia tu kwa maneno kwamba nimeacha, lakini in real sense hakuacha. Unaona? Utakuta kwamba anaporudia, anarudia tena mwa ile ile makosa yenyewe alirudia, na ndio inakuwa mbaya. Unaona? So kwa hivyo ningependa tu kuambia kwamba acha tukue na ile roho ya kuweza kujua wakati wowote ambapo tunakosana kuna chances za kurudia, lakini kurudia itatokana na jinsi ambavyo mulianzaka, jinsi ambavyo mulioana, jinsi ambavyo mulikuwa katika nyumba. So pointi ya pili ambayo ningependa kuongea na wewe, pointi ya pili ambayo ningependa kuongea na wewe tunaita guiltiness. Guiltiness ama kukua guilty inakuwa mojawapo ya sababu katika ndoa. Guiltiness unakuta kwamba kuna ile hali mtu anakuwa anaanza kukumbusha yale alipitia. Ikiwa unataka, utakuta katika sababu za kurudia, katika process za kurudiliana kimapenzi ama kindoa, utakuta kwamba mtu inafika wakati mtu anajihukumu. Mtu anaanza kujisikia hukumu, anaanza kujihukumu, ni mimi nimesababisha hii yote, ni mimi nilisababisha. Kama singefanya hivi haingekuwa hivi. Yaani kuna kuwa ile point ya guiltiness katikati ya mtu mwenyewe kuweza kujihukumu. Unaona? Mtu anaanza kufika mahali ambapo unaanza kujiuliza, kama singefanyaka hivi, maybe leo ningekuwa niko katika unyumba wangu. Unaona? Unakuta mtu anaanza kujiuliza, kama singefanya hivi baba fulani angeniacha. Kama singefanya hivi mama fulani angeniacha. Ningekuwa bado niko najiuliza. Yani majuto, asante sana. Majuto, unaanza kujuta. Unaanza kujuta, maswali zinakuwa mengi katika maisha. Lakini nakuambia kwamba unapofika katika hicho kipindi cha kuanza kujuta, itakusaidia kuweza kurudia na utakuwa na ile nguvu ya kuweza kuchukua na kumuita mwenzako kumwambia naomba samahani, unisamee.
Najuta kwa sababu ya yale yote niliyoyafanya. Unaona? Unaanza jisikia unakuwa guilty. Unaanza kuwa guilty kwa vile venye ulifanya. Tuseme kwa sababu ndio ni kitu kina happen sana, maybe uko mwanamke, mume wako alikuoa, alikuwa na kuamini, mulikaa maisha bora, muliishi vizuri, mulikuwa vizuri bila problem yoyote. Kisha unakuja kujipata umefanya kitu, umefanya tu kitu kimoya, kimakosa kimoya hivi. Unaanza ona kile kimakosa kinakuwa kama mwiba katika maisha yako. Wakati haujakubali kwamba kile kimakosa wewe ndio ulikisababisha, hakuna siku unaweza jirudia. Unaona? Na pale inakuwa wakati unaanza kujisikia kwamba uko guilty, kujenga trust tena inakuwa nguvu. Unaanza kujiona kwamba nikifanya hiki ni kama haudeserve kufanya kile kitu. Unakuwa guilty, unaanza kujutia jutia, na kwa nini nikafanya hivi? Mimi ndio nilisababisha hii kitu kikawa hivi. Mimi ndio nimesababisha hii kitu kikawa hivi. Mimi ndio nimesababisha, haingekuwa mimi. Acha nikuambie, wakati uko unajiuliza ile maswali, itakupatia nafasi mzuri ili kuweza kurudia tena, ujitafakari vizuri, na itaweza kukupatia nguvu ukae chini na mwenzako muongee na mnaweza kurudiliana. Hakuna kitu hakiwezi wezekana. Kila kitu kiko ready. Ukikubali tu, kama vile nilikwambia point yangu ya kwanza, nikwambia ukitambua shida ilikuwa nini ilikusababisha wewe utengane na ule mtu. Ukiitambua tu itakuweka ku right place. Jambo la pili, ukiingia katika kipindi cha kujihukumu wewe mwenyewe, uanze kujihukumu, uone kwamba kweli kenye nilifanya ni mimi ndio nimekisababisha, ni mimi ndio shida, ni mimi ndio nimetuma hii kitu kinakuwa hivi. Utajipata kwamba kweli utamuita mwenzako, utaongea naye na mtazungumza, utaona kweli by the end of the day mnaweza kufikia kwa mahali ya kurudia. It's still possible ikiwa unaweza kukaa mahali ujifikirie na ujichukue lawama. Unajua watu wengi katika ndoa hatukubali malawama, tunapenda kupatiana malawama. Unaona? Yaani mtu hakubali kama makosa ilikuwa yake, ila anataka abandike mwingine makosa ndio aonekane kama yeye iko clean, huyu ndio iko na makosa, which is wrong. Na ndio kwenye tuko tunaharibishia. Unaona? Kuliko ukubali kama okay, mimi ndio nimefanya makosa. Na usikubali kwa sababu nataka tu kukubali ujipate kwamba wewe ndio umekuwa guilty, kusudi niitike tu juu nifanye vitu viende mbele. No, don't do that. Usifanye kusudi nifanye hivi juu nimupendeze. Hapana. Fanya kwa sababu inatoka ndani yako, na lengo kubwa ni kuweza kusauvegarder ama kuweza kuchunga ile ndoa yako ama ule uhusiano wako. Fanya juu ya kuchunga uhusiano wako. Usifanye juu ya kumpendeza mwingine, ila fanya juu ya kuchunga uhusiano wako. Unaona? Jua kama ninapofanya hii kitu kinaweza kunisaidia ili huyu mwenzangu nimlinde. Huyu mke naweza kumchunga nikiachana na hii. Huyu mume naweza kumchunga nikiachana na hii. Wakati utafika mkipindi cha kuanza kujihukumu wewe mwenyewe, itakurudisha kwa nafasi yako. Utarudia kwa the right place, kwa sababu utakuwa ushajihukumu, utakuwa guilt, unasikia ni mimi ndio nimesababisha hii ndoa yangu inaharibika leo. Kama leo ninaharibikiwa ni kwa sababu ya kichwa yangu kuwa ngumu. Kichwa yangu imekuwa ngumu. Na kichwa kikikuwa kigumu, inabidi sasa ukiende kwa hospitali wakitengeneze. Maana kuna ndoa nyingi zimeharibika, kuna ndoa nyingi zimeharibika ambazo hazikuwa na mipango. Unajipata tu ndoa imeharibika, ndoa imeharibika, ukiuliza mtu reason hata kuambia ni kwa sababu tu kitu kilimkujia tu kikamtokea tu mule ndani, na wakati kilimtokea ndani akajipata kwamba ndoa iliharibika. Ndoa imeharibika juu ya hiyo tu, ndoa ikaharibika. Unaona? Guiltiness. Jambo lingine ambalo ninaweza kuongelea hapo kwa guiltiness ni kusema hivi, katika kuachana kuna mambo fulani ambayo mtu anakuwa na, kuna mambo fulani ambayo mtu anakuwa nayo katika kuachana, mambo fulani fulani. Unaona? Kwanza kuna hii mambo ambayo inatendekaga. Unakuta ni watu wawili tayari ambao wako pale wanataka wasaidiwe, tunasema wanataka kurudiana. Lakini nataka kuwapatia siri moja.
Wakati unataka murudiane, mapenzi yenu ilibomoka zamani na unataka kurudiana na ule mtu, ha? Ama mulioana mkadivorce. Divorce ni karatasi mulisaini, lakini bado ile divorce mnaweza kuitupa chini na mkarudiana. Separation, mnaweza kujiseparate, mnaweza kuona anza ishi kwako, mwingine naye iko naishi kwake, lakini kuna uwezekano kwamba mnaweza bado kurudiana na mkakuwa pamoja na maisha ikaendelea. Juu ya nini? Ukikubali tu, kama unajua shida yenye inakuwa katika hii mambo ya ndoa ni kwamba unakuta mmoja anataka mambo yakuwe solved. Mmoja anataka tukae chini tuzungumuze, ili hii mambo ishe, lakini mwingine hataki. Mwingine yeye anadecide, anasema hapana, mie sitaki, kwa sababu kwa kichwa yake alishaweka tu no is no. Kwa kichwa yake alishaweka tu no is no. Hata mfanye nini sitaki. Hata kimuita mazungumzo hataki. Unakuta sasa mtu anaanza kuweka masheria, ma conditions. Akitaka kurudiana na mimi lazima afanye hivi. Akitaka turudiane aache kwanza hivi. Akitaka kufanya hivi, unasahau kwamba wewe pia uko na makosa yenye uko nayo, yenye unapasha kuangalia pia, maana huu upendo ni wenu nyinyi wawili na mnapasha kusaidiana kwa kusolve hii love. Lakini unaanza kubakia pale uko najingangania, unasema mie hapana, sitaki kabisa. Nilishaamua maisha yangu inaendelea. Nilisha move on, nilisha move on, sitaki. Mtu kama huyo akishaanza kukuambia nilisha move on, nilisha move on, eske unaweza kumsaidia namna gani? Mmoja yuko tayari kusikia tuongee, tukae chini tuzungumuze na maisha, lakini mwingine anakuambia mie nilishakuwa hivi na mwingine naye anakuta ana makosa, lakini anataka kuchukulia lile kosa lake ndio inakuwa la kusegamia, kusema mimi kupitia kama ni mbaya mbaya siwezi achilia hapa. Acha nikuambie, kubali ikiwa unataka kurudiana na mwenzako, kubali kuachilia kile ambacho unalalia kama pilo. Kile kitu kenye unashikilia achilia kwanza, achana nacho. Maybe kitakusaidia muishi kwa amani. Kama shida yako we ni wanawake ndio wanakusumbua baba, achana kwanza na ile wanawake, kisha tuone kama utatembea mzuri. Kama mama kazi yako we ni kiburi mingi mnyumba, achana na ile kiburi kwanza, uone, achilia kwanza kile kitu kenye mwenzako anaona kama ndio shida kwa nyumba, uone kama nyumba haitatembea. Fika mahali ambapo utajihukumu kwanza wewe mwenyewe, anze kuangalia, mimi ndio sababu, ni mimi ndio nimejisababisha hii shida kwa hii nyumba, na utaona kabisa nyumba yako itatembea vizuri bila wasiwasi, bila problem. Nyumba yako itakuwa mzuri na mtarudia tena ku normal, mtarudia kabisa. Niko na inawezekana, mnaweza kurudiana vizuri sana ikiwa kila mtu atajirudia tu na angalie kile kenye analalia kuwa mojawapo ya reason zenye zinatuma hamuishi pamoja. Unaona, hata kuna wengine wameseparate, hawajaachana kabisa hivi, lakini bado wanaishi kwa nyumba lakini washa separate. Unaona, walishaka separate na wanaishi ndani ya nyumba, but walisha separate. Kwa nini washa separate? Wala namna gani washa separate? Unaona, mulisha separate na mnaishi kunyumba moja. Juu ya nini? Kwa sababu kuna mambo fulani hamkubaliani, kuna mambo fulani wamoja hawataki. Unaona, wamoja hawataki kwa sababu anajua mie hii kitu kyangu hawezi nibadilisha, hivi ndio niko. Ni kwa sababu ulishashikilia kile kitu. Unaona, unakuta mtu yuko naangalia tu makosa, kama vile huyu dada ameandika hapa, asema mnakaa mnaangalia penekosa, penekosa ni kuikala kabisa, mnaangalia wapi kwenye kosa liko ili mrekebishe. Hapana kukalia kushikilia tu juu nimeishikilia tu hivi na ndio hiyo hiyo decision niko nayo. Hapana, hapana. Kumbuka, jihukumu kwanza mwenyewe, kuwa feel guilty kwanza wewe mwenyewe venye uko nafanya. Je, venye niko nafanya ndio vinastahili kufanyika? Je, vitu venye ninafanya ndio vinahitajika kufanyika? Hii kitu ninashikilia, je, kinanijengea nyumba? Je, hii kitu niko nafanya ndio kitanipeleka mahali fulani, kitanijengea nyumba kweli? Ikiwa unakaa chini unafikiria, ujihukumu, utarudia na utaona mambo zenu zitarudia mzuri. Hakuna kenye hakiwezi wezekana. Nyumba hata kama ishakuwa msha separate, It's easy, inaweza rudia vizuri sana na mkaishi bien, mkaishi mzuri kabisa. Lakini shida ni kwamba unakuta mmoja anashikilia tu. Ndio sasa unaona tunakuwa na madivorce mingi. Mtu uko unakuta mnakosana na mwingine juu ya nguo tu. Hakuninunulia nguo ama nguo yangu alifanya hivi, hiyo tu. Ha? Wengine unakuta kuma decisions, just decisions. Muma decisions tu. Huyu anaamua hivi na anasema siwezi change decision, ni vile tu. Na unapoteza nyumba yako juu ya hiyo tu. Pointi nyingine ambayo ningependa kuzungumza, ninaporudia nitakupatia pointi ya kufuata.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Ya pointi nyingine ambayo nataka kuongelea inahusu kitu tunaitaga external pressure. External pressure ni kitu ingine ambayo inasababisha nyumba za mingi zinabomoka na ni nyumba zingine hazirudiani, watu hawarudiani, watu waliachana, lakini unakuta kwamba watu hawarudiani tena juu ya mambo za nje. Acha nikupatie mfano. Unajua watu wawili wakioana wanakuwa wako wawili. Wakati ambapo kunaingia mtu watatu, ujue vitu vinaenda kuharibika. Na hili ndio point ambayo watu wengi hatuonaki. Katika mahusiano ama katika ndoa, katika urafiki, wakati ambapo mtaingiza mtu watatu, ujue kila kitu kinaharibika. Katika akuwe mama yako, akuwe baba yako, akuwe mjomba, akuwe rafiki, akuwe shangazi, akuwe nani, hata mtoto yako uliyejizalia. Mtoto akiingia katika ndoa yako, akiwa priority katika ndoa yako, ujue unaharibisha kila kitu. Na hii ndio iko natuumiza sisi watu. Wanawake wengi wanachukua watoto wao kuwa priorities katika ndoa zao. Unaona? Na wakati ambapo unaingiza priority mtoto yako kuwa priority ndani ya ndoa, ndio kwenye unaharibia ndoa yako. Unakuta mwanamke yuko anakuambia afadhali siwezi itika, afadhali watoto wangu. Siwezi itika watoto yangu, afadhali huyo mwanaume achane, niachane naye juu ya watoto yangu. Mtu anakuambia afadhali huyo bwana aachane naye juu ya watoto wake. Angalia hilo jambo. Je, huyo mtu akili yake iko sawa kweli? Wakati uliolewa haukukutana ule mwanamke ama ule mwanaume hakukuwa na watoto. Mlikuja mkapata watoto nyinyi wawili. Sasa leo ule mtoto ndo anakuwa very important kuliko ule bwana yako mwenye alikuoa. Ule mtoto ndo anakuwa very important kuliko ule bibi yako mwenye ulioana naye, mwenye alikuoa. External pressure. Mfano huu unakuta mwanaume na mwanamke wamelala mkitanda, eh? Wanalala kwa kitanda. Kisha mama anaruhusu mtoto akuje, mtoto anakuja juu, mtoto amelia sijui, anakuja anamuweka katikati ya kitanda kwenye wewe unalala, shuka moja, anakuja anaingiza mtoto mule mkatikati. Je, niambie sasa wewe kama mwanaume utasikiaje wakati mtoto anakuja hapa na mama anaona tu kama ni kawaida kuweka ule mtoto katikati? Nataka kuambia hivi, external pressure. External pressure, mtu watatu hapashi kuingia katika mahusiano yenu. Kuna makosa mengi ambayo tunayafanya ambayo iko katika external, inatoka nje inakuja kusababisha. Hacha nikupatie mfano. Leo kama wakikuchukua wewe na bibi yako ama wewe na jinsi mko wawili, wawachukue waende wawatupe katika jangwa fulani ambapo hakuna watu, ni nyinyi wawili tu. Je, mtawahi kukorogana? Hamtawahi kukorogana, maana mtakuwa ni wawili tu. Adamu na Hawa hawangekoroganaka. Adamu na Hawa hawangewahi kukosea Mungu. Lakini kwa sababu waliingiza mtu watatu ambaye alikuwa shetani, akaja kwa confuse, na muliona result ilikuwaje? Muliona matokeo yalikuwaje katika shamba la Eden? Tuko tunajifunza wanandoa. Wanandoa wengi tunapaswa kuwa tunajifunza kupitia hayo mambo. Wakati ambapo tunaingiza mtu watatu katika ndoa zetu, tunaharibu. Akuwe mama yako mpenzi, akuwe mama yako ambaye unapendaka juu chini. Ukimuingiza katika ndoa, mama yako atavuruga ile ndoa yako tu. Ukuwe amfasheri wa mama, mama yako akiingia tu akihusika sana, akicheza role kubwa katika ndoa yako, inaharibika.
Ukuwe enfant chéri wa papa, baba yako akiingia tu, akiingiza tu kamudomo mwa ile ndoa yako, kila kitu kinaharibika. Ukuwe sasa uko na best friend wako, akikuingiza tu, yani ukisikia tu kanani kapembeni, akuwe dada yako wa damu, akuwe mkubwa, akuwe mdogo, akikwambia tu maneno mbili tatu, kisha ui practice mwarusi yako, mndoa yako, unaharibisha ndoa yako kabisa. Hii niko nakuambia ni kutoka kabisa kwa roho yangu. Mtu wa tatu anapoingia katika ndoa, akwe mama yako, akwe mama yako mkwe, akwe baba yako mkwe, akwe baba yako kuzaa, akwe mjomba yako, akwe dada yako na ni rafiki yako, mambo ni kusolve nyinyi wawili. Mambo ni nyinyi wawili peke yake, mume na mke peke yake. Ni nyinyi watu wawili. Watu wa nje wakiingia katika ndoa yenu mnaharibu. Mnapasha kuangalia hiyo point ili msikuje kuvunja. Unaona? Mkihusisha mtu wa nje, akuwe ni mchungaji wako, akuwe ni nani, mkimuhusisha tu ndani. Na ndio sababu nakutaga makesi za mingi hapa Ulaya zinaendelea kuwa mbaya zaidi. Hapa Ulaya, ukikosana na bibi yako, ukikosana na bwana yako, mkihusisha polisi ndani, kila kitu kinaharibika. Maana polisi atatumikisha kazi, hatatumikisha, aangalii mapenzi tena. Yeye atatumikisha kama polisi, atafanya sheria yake. Kama ni kuwaseparate, atawaseparate. Zo hamkuwa mnataka kuseparate, hamkupanga kuseparate, kwa sababu umeshabeba kesi kule mbele tayari wanaiseparate. Wao hawataki kujua. Mtakuja jua baadaye, lakini tayari kwanza alisha waseparate. Unaona? Ndio sababu tunapasha kuwa makini sana wakati ambapo tunaingia vitu za ndoa, tusikuwe wepesi kuhusisha watu watatu sana. Watu watatu wanaharibisha ndoa sana. Mtu watatu akuwe mtoto yako mwenye ulizaa. Ukikuta mama uko nahusisha watoto yako katika ndoa yako, hiyo ndoa haitadumu, itaharibika. Baba, ukiwa baba uko nakuwa mtu wa kuhusisha watoto yako mundoa yako, utaharibu. Maana wakati baba baba na mama mlikutana naka, watoto hawakukua. Watoto walikuja kuwapata mko nyinyi wawili tayari. Unaona? Sasa jambo la kushangaza unakuta kwamba wazazi wengi, wamama wengi anakuambia watoto yangu ndio wa maana sana. Baba anakuambia hakuna shida, aende, watoto yangu niko nao wata. Acha nikuambie. Kumbuka nyinyi mmeseparate, na wale watoto ni matunda mlipata. Wale watoto haiko ndio ilikuwa chanzo. Chanzo ni wewe na yeye. So kwa hivyo mnapasha kukaa, muikale chini, muangalie nini ilisababisha. Na kila mtu aangalie kwamba amejihukumu mwenyewe, aseme mimi ndio mwenye makosa. Unaona? Na pia msihusishe watu ya nje sana. Ha? Unakuta kweli ndoa nyingi tunakuwa wadhaifu, wanaume wengi wanakuwa na udhaifu. Hakuna siku ukweli ni hii ni ukweli. Hakuna siku unaweza kuja uambie mama yangu makosa yangu kisha itike. Hakuna siku mama yangu anaweza, bibi yangu tu aende aanze ambie mama yangu aseme bwana yangu yuko na hii makosa, aseme mama yangu atamuitikia. Hawezi, hata kama niko na makosa hataitika. Ama mimi nianze ambia mama yangu mko hivi na hivi, aitike kwamba hata kama ataitika saa hii juu tuko tunaongea naye baadaye tu, kwa sababu ni mtoto wake atamkava tu. Ni kawaida. Sio kudanganyana, hiyo ni kawaida. Kumbuka wakati ambapo tunaanza ingiza external people kwa ndoa zetu ama kwa ndani zetu, itatusumbua, haitaendelea ndoa. Unaona? Tutaharibisha. Na ikiwa wakati ambapo tungerudiana, utakuta kwamba itakuwa nzito, kwa sababu wakati tunataka kurudiana, mtu watatu atacheza role kubwa. Mtu watatu ataanza kucheza role kubwa. Unakuta mnataka kurudiana, mlikuwa mmeseparate na mwenzako, mnataka kurudiana, mnaanza tuma mtu mwingine ndio aende kuongea na uende ongea naye kwanza, uende ongee naye kwanza. Sasa mtu anaanza kusema se uende ongee naye kwanza. Ndio nini? Uende ongee naye kwanza. Sasa ule mtu ataongea nini? Vyenye ataongea kule maybe ni kukudanganyishia. Maybe ataenda aoneshe uzuri wake kusudi wewe uachane naye yeye aingie pale. Unaona? Lakini kwa sababu mlikutana nyi wawili, face each other, kutaneni nyi wawili, mkutanane, muongee, muangalie kwa mulianziaka. Nilikwambia kwamba ndoa inabomoka kufatana na jinsi ilianza. Ikiwa mulianzanaka tu ilikuwa tu ni kusaidiana, muone kama mtasukuma mbali, na ndio sababu inabomoka leo. Unaona? Lakini mkiwa makini, muangalie kwenye mulianziaka kisha murudie.
Lakini mkianza husisha mtu wa pili, ase baba ndo anaanza baunganisha, mama ndo anaweza baunganisha, mjomba ndo anaweza baunganisha, sijui nani ndo anaweza waunganisha, you are wrong. Maana ule mtu hataleta solution. Mkirudia mnyumba leo, ile ile makosa inarudia tena, mtafukuzana. Na ule mtu siku mbili tatu mko mnamuita, atachoka, anatoka, mnaendelea kuharibika. Kumbe mambo yenu mudili peke yenu. Wandugu, mambo yenu mudili peke yenu. Unaona? Msiingize mtu wa pili katika decision zenu. Hiyo nitaka nikwambie juu uhusiano wenu iwe kipao mbele. Hata watoto kabisa wasiingie ndani. Don't involve even your children kwa mapenzi yenu. Unakuta mama iko na kuambia afadhali tuachane. Afadhali tuachane mimi na wewe juu niko na watoto yangu. Watoto wako watakufanyia nini? Watoto wako watakusaidia? Watoto walikuja wakakuta huko naye. Watoto walikuja, walizaliwa, walikuta baba na mama muko mnaendelea na maisha yenu. Sasa inakuwaje leo wewe unaona afadhali uache ndoa yako juu ya mtoto yako ambaye kesho naye ataoa, ambaye kesho naye ataolewa? Je, wewe unaweza enda ingilia maisha yake, wewe baba yake uende ingilie maisha yake mwambie achana mimi nikuje ni utamuoa? Hautamuoa mtoto. Na wewe mtoto utaoa mama yako, utaoa baba yako? Watoto wengine wanakuta anakuambia hatuwezi itika asumbue baba mama yetu, hatuwezi itika aangaishe baba yetu, hatuwezi. Sasa mnahusika namna gani watoto? Nyinyi watoto mnahusika namna gani katika zile ndoa? Nyinyi ni third part. Acha baba na mama wao wenyewe washughulike na maisha yao, maana wanajua kwenye walikutana. Wewe ulizaliwa uliwapata pale, achana wadili na maisha yao. Unakuta wengine wanataka kurudiana, baba na mama wanataka kurudiana, kisha unasikia watoto wanawaambia ukirudiana na wewe baba tena mie sitaki, mie sitaki, na mama anaanza kukatala kurudia kwa bwana yake juu ya watoto wamemwambia vile. Unakuta mwingine anakuambia mbo ningerudia lakini mtoto yangu fulani amekataa nisirudi tena kule. Sasa inahusika nini? Wewe ndio ulikutana naka na ule mwanaume, wewe ndio ulikutana na ule mwanamke. Na kurudiana mnapasha kurudiana vile vile mlikutana naka. Sasa watoto wanahusika namna gani? Mwingine anakuambia ningerudiana lakini baba yangu alisema hapana, dada yangu alisema hapana, dada yangu alisema hivi. Why? Kwa nini? Haikusaidii. Kumbe wakati mtarudiana, muache kwanza hizo vitu za kuangalia mtu watatu. Mkutane nyinyi wawili, muongee nyinyi wawili, ongeeni nyinyi wawili na mtaona mambo itakuwa vizuri zaidi. Wacha niende pointi ya nne. Pointi yangu ya nne ambayo niko nazungumzia tena ni pointi nyingine ambayo tutazungumzia inahusu enga. Enga ama hasira. Hasira ni mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya kwamba watu hawawezi kurudiana. Kwa nini watu hawawezi kurudiana? Kupitia enga ama kupitia hasira. Hasira inakuwa ni mojawapo inasababisha watu. Unajua wakati tuko na hasira, ile wakati tuko tunazungumuza, kuna mambo fulani ambayo watu wanaongeaka. Unakuta mtu anaanza kutukana mwingine, we ni pumbafu. Kwanza mimi haunge niowaka, haukuwa wa niveau yangu. Unasikia? Separation. Wakati mtu anataka kuseparate na mwingine, haangali yake benye atasema haukuwa wa level yangu. Kwanza we ni kijana na wewe ulikuwa mwanaume. Unajua wanaume wangapi wananitongozaka? Ama unajua wanaume wengine wangapi niliwaacha? Unajua wanawake wangapi wenyewe nilitembea nao wazuri kukuliko? Unajua sijui nini. Mtu anaongea vile. Unakuta wakati ambapo wakati mnataka kurudiana, wakati mnaingia ku process ya reconciliation, unakuta kwamba mtu anapofikiria kile kitu, tuseme sasa mlikuwa mmekaa mbele ya mchungaji, mmekuwa mmekaa mbele ya mama, mmekuwa mmekaa mbele ya sijui ya washangazi, mmekaa pale mbele wako wajaribu kuwaunganisha, kwa mfano tuseme vile, kwa sababu ndio vile desturi ya Waafrika inakuwa. Kisha unakuta mtu mwingine anasema weye pumbafu, weye ni wa niveau yangu, weye hakukuwa wa niveau yangu, na we ni mwanaume, weye unaweza jiita mwanaume, na we ni mwanamke, weye unaweza jiita mwanamke, uko na nini? Niveau yangu mie na weye. Unaona, unasahau kama mumezaa naye, unasahau kama mumekaa naye, umesahau kama amekuwa bwana yako, amelala na wewe mkitanda miaka yote, umekaa bibi yake miaka ya kutosha, watu wamejua. Lakini leo naanza mwambia mbele ya watu aseme kana we ni mwanaume.
Kana we ni mwanamke, we ni nani? Sura mbaya. Acha nikwambie, unakuja kuta wakati mmoja watu wengine hawarudiani kupitia nini? Ni kwa sababu anapokaa chini juu ya ile hasira, anafikiria vile ulimwaibisha mbele ya watu, ukamtukana mbele ya watu. Anapofikiria lile jambo anasema hapana, niache kwanza, enda kwanza. Unaona? Na we ni mwanaume, unashindwa mkitanda, haunirizishaki, haufanyaki hivi. Wanawake wengi wako na hizo maexcuse. Wanawake mubadilishe hiyo tabia. Wanawake wengi ambao waliachana na wanaume, nasikiaga nakwambia bwana wangu hakuwa ananiridhisha mkitanda, bwana wangu hakuwa anajua hivi mkitanda, bwana wangu hakuwa anajua hivi. Ndio reason mingi unakuta wanawake wengi wakishaachana manyumba ndio mapointi wanaletaka letaka, hakukuwa mzuri mkitanda, hakukuwa hivi. Sasa unafikiria hakuwa mzuri mkitanda, yeye pia akianza kuexpose makosa yako, wewe ndio ulikuwa mzuri mkitanda. Tukubali wakati ambapo tunafanya makosa, tukubali kama tumekosa. Tusianze kusema sasa hakukuwa mzuri. Sasa uone ndio unapata mwenyewe uko mzuri mkitanda, tena nayo unaachana. Sasa utasema naye tena hakuwa mzuri mkitanda. Na namna gani mtu anaweza jua mzuri mkitanda? Mzuri si ni wewe na yeye ndio mnaweza jua mzuri na mbaya mkitanda. Lakini wanawake wengi masababu mingi nakutanaga hakukuwa ananifanyia hivi. Hakukuwa, wewe ulikuwa na, hauwezi angalia wewe makosa yako. Wewe ulikuwa unafanya ni part gani yenyewe wewe ulicheza? Oh, sijui hashughulikiagi watoto hivi. Sasa watoto wameingilia wapi? Kwenye ndoa yako wewe na yeye, mapenzi yako wewe na yeye, watoto wakaingilia. Wewe unaanza kuangalia tu hashughulikiagi watoto. Sio wewe, wewe anakushughulikia lakini watoto hawashughulikiwi. Kisha inatuma unaachana na bwana ama unaachana na bibi juu bibi iko busy tu na watoto yake, hanishughulikiaki yake. Unaona? Anashughulikia watoto, anaacha bwana. Ni makosa. Shughulikia bwana yako, ndo bwana yako. Watoto ni ingine project yenye mnapaswa kukaa chini nyi wawili muongee. Lakini usivunje ndoa yako aseme juu bwana yako ashughulikie watoto, ase juu bibi yako iko busy tu na nani? Bwana yako iko busy na watoto kisha unamuacha. Wengine wanasema sasa iko tu busy na watoto yake, hana muda na mimi, hana time. Ni makosa tunafanya. You can't focus kwa watoto sana na bibi yako iko pale. You can't focus kwa watoto na bwana yako iko pale. Watoto ni external. Ni external watoto. Unaona? Ni external watoto. Tusiende na mambo ya external, ya vitu vya external, ni external. Pressure ya external ni watoto. Hauwezi achana bwana wako ase juu ya vitu vya nje, ni mtoto. Unaona? Enga. Ndio niko naongelea enga. Hapana kuongea mambo mengi wakati uko na hasira unaanza kutukanana. Kumbuka wakati uko unatukanana zile maneno, uko na hesabu zile maneno, maana zile maneno zitaweza kuja kurudia siku moja. Unaona? Wakati mmoja unaongea maneno mengi. Sasa siku wakati mnataka kufanya reconciliation juu ya haya na maneno yenyewe uliongea ya mingi inaanza tuma, eh? Unaona? Naona dada yetu anasema sasa akilipa nyumba vingine ni nini? Unasikia? Ya kufuatana na yeye anaona bwana akishalipa nyumba ama mtu akishalipa nyumba hakuna vingine, ni sawa. Unaona? Yeye ni according to yeye. Unaona? So kitu yenye ningependa kuambia hivi mtazamaji ambaye unanitazama. Mambo ya hasira, wakati mmoja hasira tusiongee mingi. Maana kuna neno ambalo unaweza litoa, unalitamka kwa mdomo. Lile neno linakuja kuwa limojawapo, maybe mwenzenu angekusamehe, maybe mwenzenu angerudia, lakini kwa sababu ya neno lenye ulitowaka kwa hasira, neno lenye ulitowaka muhasira, wakati anapoikala chini nalifikiria, nasema ningemrudilia, lakini kuna neno aliniambiaka, hilo neno mpaka saa hii unasikia? Ningemrudia. Unasikia point iko naonyesha, point iko naonyesha pale, ningemrudia kweli inaweza kumrudilia, lakini kuna neno aliniambiaka. Aliniambiaka mimi sistahili. Aliniambia mimi sikuwa na sistahili kuwa, hata sikuwa na stahili kuwa mke wake ama mume wake. Unasikia? Mimi niko wa bure. Mimi sikukuwa mume. Unaona? Hiyo ndio challenge yenye iko. Katika hasira tusiongee mengi. Wakati mmoja ukifika mahali unaanza kuongea mingi, Itakufanya usirudiane na mume wako ama mke wako wa zamani ikiwa mnataka kurudiana. Unaona? Wakati ambapo unasirika, usiwe wa kwanza kuanza kutoa maneno, maana lile neno linakuwa na uhai na lile neno linaingia hapa. Trust haitakuwa tena. Wakati unanizalilisha mbele ya watu kuniambia kwamba we na we ni mwanaume. Je, na we ni mwanaume? Usikie hiyo pointi. Je, na we ni mwanaume? Yaani udhaifu wangu, ulemavu wangu unaenda na expose nje, kisha kesho nataka nikirudiana na wewe. Nilikuambia hivi, feel guilty na uangalie sababu nini ilisababisha. Maybe lile neno lilisema, ndio lilisababisha huyu mtu hawezi rudiana na wewe tena. Na kuko udhaifu ambao wengine unaendelea, na udhaifu napasha tuukomeshe katika jamii. Juu mimi Baleke nakosana na bibi yangu, ninaanza kuingia kwa mitandao, kisha naanza kujitetea. Huyu bwana alikuwa hivi, huyu bibi alikuwa hivi, niliachana naye kwa sababu ya hivi, hakukuwa ananiweza, hakuwa anafanya hivi, hakuwa anaweza. Why? Kwa nini unaingia mitandao huko naenda unajiexpose? Wakati mlioana haukusimamaga mitandao anza kusema mimi na huyu mtu tunapendana. Maybe jamii ilikuambia achana na huyu, haukusikia. Ukasema nishampenda, nishampenda. Leo siku mnakorogana ama siku mna separate, ndio siku naanza kuja kwa mitandao naanza kusema leo mie, unaanza kuchukua hata mapicha unaanza zikata kwa mitandao. Nakata leo upendo. Sasa unakata leo upendo. Tulikuwaka wakati mlianzaka, mbona hukuziletaka zile picha uziunganishe wakati tuko mlikuwa mnapendana? Tuachane na hizi tabia, tuko tunajaribu kuwaelimisha jamii, tuwaelimishe nyinyi wa ndugu. Tunataka kuwaelimisha jamii ili muweze kutoka kwa mambo mengine ambayo yamekuwa kama tabia. Hii ni tabia ambayo imekuwa ndani yenu wa ndugu, watu. Tabia mbaya, wakati tunakorogana na wewe ndio wakati sasa utakuja kwenye mtandao uanze kuongea. Leo mimi na yeye binaisha. Mwanaume anifanyie kitu, mwanaume aniwezaki, mwanaume ni kama bure tu mkitanda, mwanaume ni bure. Sasa why do you say that? Kisha kesho unataka ule mwenzako akurudilie tena. Unataka tena ukikuja muikale tena urudie kweli, naosha muweka exposure tena mbele ya mitandao. Tuache hii tabia wa mama, tuache hii tabia wa baba ya kwenda kwa mitandao ndio tuanze kuexpose wa ma ex girlfriend na ma boyfriends wetu ama na ma men, ex men na ex women wetu. Hapana. Maana kuna probability ulioana naye mumezaa, unaweza rudiana tena. Ndugu Olivier aliongea vile. Kuna chances zinakuwaka chances za kurudiana. Wewe uliachiwa na bwana yako, tulia, cool. Mtu akikuja kuuliza nyamaza yako kimya, mwambie mama ni mambo ya nyumba hawezi ijua. Lakini ukiwa wa kwanza kuanza kuongeaongea mingi, yeye alifanya hivi, yeye ananifanya hivi, yeye ananifanya hivi, ananifanya. Kesho wale wale watu wenyewe uko naambia ndio watakuja tena na kucheka. Uko unajiexpose, lakini ile siku wanataka kurudisha sasa ule ule mtu ndio ataenda anaanza kusema huyu mwanaume naye ni wa bure kweli. Mtu mwenyewe aliexpose vile, mtu mwenyewe alichamba vile kwa mitandao. Huyu mwanamke naye kweli anarudia tena kwa yule bwana mwenyewe kwa anamchamba hivi kwa mitandao. Unaona? Unakuja jipata ungerudiana na mume wako, ungerudiana na mke wako, lakini kwa sababu ya kile kitu kenye ulifanya publicly kinatuma hautarudiana tena naye. Lakini nakwambia bado kuna chance na kuna probability ya wewe kurudiana na huyu mtu. Ukijirudia tu ukuwe na ile hali tunasemaka ile hali ya kupunguza hasira, enga. Wakati enga inaingilia katika ndoa, hakuna mahali mnaenda. Tulizeni ball, chambo cha Waswahili, tuliza ball, tulia na utaona vitu vitakuwa mzuri. Kama ulikuwa mtu wa hasira, acha hasira yako, tulia, utaona mambo. Hakuna mtu mwenye iko na roho ya chuma ama ya jiwe. Kila mtu anakuwa na roho yenye iko ya nyama, inahitaji kubembelezwa tu. Unaona? Enga, tuache vitu kinaitwa enga, hasira. Jambo lingine ambalo ningependa kuwaambia, jambo lingine ningependa kuzungumzia linahusu kitu tunaitwa loneliness, upweke. Niko nasema kwamba ingali mzuri mtu anaweza kurudiliana na mwenzake, ingali easy kurudiliana. Kwa nini? Ingali mapema kurudiana juu ya nini? Ha? Wakati hii loneliness inakuja namna gani? Sasa nataka kuexplain kidogo juu ya upweke.
Upweke unaweza ukakufanya ukarudilia bwana yako wa zamani. Na ndio sababu ukikumbuka kumwanzo nilikuambia peani distance, mupeane muda. Mupeanene distance ya msiitane, msifanye nini, juu ile unaingia kwa ile tunaita loneliness. Ile loneliness, ile upweke inakusaidia uweze kukumbuka venye mlifanya na mwenzako. Maybe mlikuwa watu wa kwenda out na mwenzako, mara hiyo unakuwa katika upweke, inaanza fika Saturday mlikuwa mnaenda out, hauendaki tena. Unaenda unatembea kwa barabara, unakuta wenzako wako kila mtu na sheri wake wanatembea, ile upweke inaanza kukushika. Itakufanya ukae chini, uanze kupiga mahesabu, uanze kuangalia namna gani inaweza ongea na mwenzetu. Vraiment unaanza kukumbuka venye mlikuwa mnapitia. Ilikuwa nafika hiyo wakati tulishaenda, ilikuwa nafika hiyo wakati tulikuwa out, ilikuwa nafika hiyo wakati tulishatembea, ilikuwa nafika hiyo wakati tuko hivi, ilikuwa nafika hiyo wakati tuko hivi. Unaona loneliness, upweke unaanza kukufanya uanze kutafakari, na ile kutafakari ya vile itakurudisha tu, maana utakuja jipata kuna kitu fulani umekosa kwa ule mtu. Ule bwana yako alikuwa tayari kuwa anakusaidia, maybe unaenda kwa makazi anakuchungulia watoto, unaenda kushughuli zingine unaenda na zurura zurura, yeye tu unashughulika na watoto ama na mambo ya nyumba. Unaona? Ule bibi yako wewe ulikuwa unafanya unafanya, yeye yuko busy anakusaidia maisha yengine. Unaona? Haukuwa naona ile, lakini ile wakati anakutoka eko, ule upweke sasa unakubakia ndani, ndio unaanza kufikiria sasa, huyu mtu angekuwa, hata huyu mtu kweli angekuwa hapa, huyu mtu angekuwa hapa leo, ingekuwa mzuri kweli. Unaona? Unaanza kufikiria kile kenye kinakukosa ndani. Upweke unakuingia ndani mpaka unaanza kujiuliza, kweli huyu mtu ni wa maana ndani yangu, huyu mtu ni wa maana katika maisha yangu. Unaona? So kwa vile nataka tu nikwambie kwamba kuna upweke katika maisha ya mtu ambaye inaweza kukufanya urudie tena kwa ule uliyekuwa naye. Tusikuwe na nani, tusikuwe na haraka. Kuna watu wengi tukishaachana tunakuwa na haraka ya kwenda kuanza kuoa mapema, eh? Unaanza kwenda oa haraka haraka, unaanza kuolewa haraka haraka, haujatulia hata loneliness haija kupiga, ulishaingia mubwana mwingine. Unatoka kwa huyu bwana, ndio hiyo tena ushaingia kwa bwana mwingine. Haujaikala hata siku, unaenda kule tena unachoka, ushakuwa peke yako. Sasa hiyo inasaidia nini? Wacha upweke ukupige kwanza, kaa kwanza, usikie kwanza, ufeel kwanza, ufeel kile kitu kama kimekukosa, kuna kitu kenye kimekukosa ndani. Kile kitu kimekukosa ndani, then kitakusaidia, unaweza kujirudia ndani mwa makosa yako yote yenye ulifanya. Ukishajirudia ndani itakusaidia uende uongee na mwenzako, muikae chini ili muweze kusuluhisha yale makosa ambayo yanapasha kusuluhishiwa. Unaona? Maana kuna vitu fulani ambavyo unaviona. Kuna vitu fulani ambavyo naviona na vile vitu vinakuwa vinakufunza jambo fulani. Ndio sababu nakwambia upweke. Upweke utakusaidia uweze kujifunza mambo mengi. Kaa kwanza kando, achana na vitu vya wanaume, achana na kila kitu, achana na kila kitu, kaa peke yako, tafakari. Anza kutafakari makosa yenye ilituma haukuendelea katika nyumba, anza kuangalia nini ilikuwa mbaya yenye ulifanya, anza kujifunza mwa ile upweke yako, mwa ile loneliness yako, anza kujifunza. Unaona? Ndio pale unaweza kuta kwamba mtu akishafanya makosa anajifunza. Wafaransa wakasema la nuit porte conseil, usiku naletaga mashauri. Kaa chini, tulia, makosa yenye ulifanya kisha rudia ndani. Unaona? Lakini wakati ambapo haujajirudia ndani, wakati haujaingia katika ile kipindi cha upweke, hauwezi elewa kama ulifanya makosa wala huwezi elewa ni nini ilikusababisha ukatoka kwa ile nyumba. Unaona? Pointi yangu ya mwisho ambayo nataka kuzungumzia ni hii. Muda. Muda namna gani? Muda ni mojawapo pia inasaidia watu warudiane. Nataka kukupatia siri mama yangu, baba yangu ambaye ananifuata, kaka yangu, dada yangu anayenifuata saa hii. Acha nikwambie. Watu wengi wakati una separate na mtu, Usibebe mbali before uchukue uamuzi wa kurudia. Wakati ambapo unaendelea kurefusha vitu, wakati ambapo uko unaendelea kukaa kwenu, wakati ambapo uko unaendelea kukaa separately, unakaa kwako, ndo wakati uko ndio unaharibisha mambo. Ndo wakati uko unaharibisha mambo. Ukiseparate na mume wako ama mke wako, usibibebe mbali, usibebe mbali, usichunge, usibipatie muda mrefu kwamba uweze kukaa kwenu muko separate. No. Usikae separe na mke wako kwa muda mrefu, maana katika ile hali ya kuwa separe sana na mke wako ama na mume wako ama na rafiki yako, inakufanya wengine wale tunaitaga opportunistic wanaingiliaka mwa ile ndoa yenu bila kujua. Wale ambao walikuwa wanachunga bwana yako akuache ama muachane na bibi ndio aingilia penyeze pale, ndio wakati wanapataga nafasi, maana muda umekuwa mrefu. Ndio wakati sasa masikio itafunguka. Maana kwa hiyo kipindi ndio wanawake wengi anataka kumprove bwana. Wanaume wengi anataka kuprove yule bibi kama naye na mimi nilikuwa bado ni hot cake. Bibi naye anataka kuonesha kama na mimi bado nilikuwa ningali moto. Ndio nakuta sasa mwa ile muda ile separation ikiwa mrefu vile, unakuja jipata sasa unaanza kwenda na wengine wanaume ama unaanza kwenda na wengine wanawake, tayari unaingia katika shida. Ukiseparate, ukisha separate tu na bibi yako, don't take too much time. Usichukue muda wa kukaa nje na bibi yako muda mrefu. Mkikosana leo, tafuta haraka haraka solution ya haraka haraka, time bracket. Ile time bracket isikuwe mrefu sana, maana wakati unaipatia muda sana ndio wakati wa kunyemelea nao wanaingilia ndani. Wale ambao walikuwa wanataka ndoa yako iharibike ndio wakati wanaingiliaka sasa. Ndio wakati maneno zitaingia kwa bibi yako, ndio wakati maneno zitaingia kwa mume wako, na ndio wakati warembo wengi watajionesha kwao, ndio wakati wa vijana wazuri watajionesha kwa wale bibi yako. Unaona? Nataka kuambia muda wenu usiwe mrefu. Wakati muna separate, msikae sana. Usikubali kukaa sana kando ya bibi yako kwa muda mrefu, ama kwa kando ya mume wako muda mrefu. Usikae miaka uko nakaa miaka sema unajiseparate na bwana yako. Hapana, ni makosa. Ni makosa kabisa. Usikae mbali. Usianze kaa miaka ya kutosha uko mbali na bwana yako. Never, ni makosa. Unaona? Ni makosa. Usifanye kabisa hiyo mistake. Usifanye hiyo mistake. Usikae mbali. Kama ni muda, kama ni miezi 2 mliachana na bwana yako, acha hiyo inatosha. Rudia kwenda tafuta suluhisho. Mwambie nishajifunza bibi yangu wala bwana yangu nishajifunza. Wacha kukaa kaa kwako. Ukikaa kaa kwako separate, ndio vile uko naenda unajiexpose mu maprobleme. The more unakaa kando, the more unakaa pembeni, ndio uko unajiexpose, maana ndio wakati watu wengine wako wanataka kuja wakuprofite mwa ile desordre. Na peut-être mmoja wenu angekuwa atabadilisha mawazo. Maybe mwanaume angekurudilia bado ama bibi angekurudilia bado, lakini mwa ile muda kidogo tu unafanya, unaanza kumove out na wanaume, unaanza kumove out na wanawake, unaanza kumove out na watu wengine. Unaonaga msichana leo anaachana na huyu, kesho ashaanza pendana na mwingine, na anaanza kuonesha kama alikuwa hot cake. Anafikiria kama iko na mukomesha huyu, kumbe iko najikomesha mwenyewe. Unakuta mwanaume ameachana na huyu bibi leo, kesho alishata anaposti mwingine, anaanza in love na huyu. Anafikiria kama iko najisaidia, iko nakomesha ule bibi, kumbe iko najikomesha. Juu kesho akiachwa vile ataanza regrete. Kumbe you need time. Msimpatie shetani muda. Wakati mna separate, please don't take much time. Rudia haraka. Mkipewa chance, Mungu akiwasaidia, mna separate vile, please don't stay long. Fanya haraka haraka. Ikihitaji call people, kama unahitaji wa kuwasaidia, call people.
Wakuja waambie mimi sitaweza, nataka niende kwa bwana yangu, ama mi nataka nirudiane na bibi yangu haraka iwezekanavyo. Usichunge aseme uanze kuikaa kwanza, uchunge ukule kwanza raha, maana kule kwenye huko unaenda kujenga kitu kinaitwaga resistance. Kuna kitu unaenda unajenga resistance fulani, unaenda unajenga resistance fulani. Unaona? Kuna resistance fulani unaenda unajenga kule kwenye huko. Unajua wanasema hivi, watu ambao wanasema kwamba kuku ikilala nje haikuwahi kuku tena. Ndio Waswahili wanasema kuku akilala nje hakuagi kuku. Paka akilala nje hakuagi paka tena. Anamuitaka kimburu, haiko tena paka, anakuwa kimburu. Yaani kule wanaweza mkuta kule, wanamkula kule, hawatamkula kama paka wa munyumba, watamkula kama paka wa mpori. Kuku wakimkuta nje kumapori, hawatamshika kama kuku wa mpori wa munyumba, watamshika kama kuku wa mpori kwale kule, tuseme mwa hiyo njia nyingine. Wakati una separate na bwana yako, wakati una divorce na bwana yako ama na bibi yako, sio wakati wa don't take time. Na kwa nini unakimbilia haraka kwenda kufanya madivorce? Kwa nini unakimbilia haraka uende ufanye maseparation? Why? Kwa nini? Chukua muda kidogo, fikiria makosa yako ulifanya, then rudia kwa bwana yako, muendelee na maisha. Maana kule kwenye huko, the more unaendelea kukaa, wakati unaendelea kukaa kaa, muda unaendelea kukaa kaa, ndio wakati huko unaenda kuharibisha. Unaona? Uko naenda na haribu, uko naenda na haribu. Naona ndugu yangu hasa sasa mburu, sio mburu kenge, mburu wa mburu paka, mburu paka, sijui mburu paka wa pori. Unaona? So kwa hivyo nataka kuambia hivi, wakati ambapo unakaa huko, uko separate, uko separate huko, ndio uko naenda ku exposure kubwa. Kuna exposure kubwa ambazo zenye uko najiweka eko, zenye leo zinaweza kukuvamia. Demo nakaa kando, demo pia kuna vitu fulani una create ndani yako, una create resistance. Kwanza pale wakati uko nje, utafika wakati ambapo utaanza kujifanyia, yani utaanza kujifanyia vitu fulani. Unaanza kuangalia kama nilikuwa naishi, unasikia, unaanza kufanya reference, I don't need a man anymore, sihitaji mwanaume, maana nimekaa na watoto wangu, nimeishi na watoto wangu, ninawakulisha, ninafanya kila kitu, kwa nini nirudie kwake? Unasikia? Kwa sababu umekaa muda, umekaa kule, umecreate resistance ya vitu zingine, unaona kama wewe mwenyewe unaweza ziweza, but haiko ndio vile iko. Kuna ugumu fulani utakusumbua tu. Kama utawezesha watoto, utawakulisha, utawalipia masomo, utafanya kile, but unahitaji mapenzi, unahitaji mtu. Kesho utajipata huko katika shida, wanaume wanaanza kuja lala kwa nyumba yako, watoto wako wanaanza kukuseti kwa baba yao, na haitakuwa tena kitu cha maana, itakuwa ni aibu wakati mtoto anaanza kuambia baba yake, baba, kuna watu wanakuja lala humu, mama yetu analetaka wanaume kwa nyumba, ama baba wanaanza kupigia mama, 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 baba analeta wanawake kwa nyumba. Uliweza kumaintain watoto wako vizuri, kuwalea kwenye huko, lakini umeanguka, umeshindwa mahali ya mapenzi. Maana ndio kitu kikubwa ambacho kinakusumbua. Ndio sana nilikuambia don't put external people in your relationship. Usiwahi kuweka watoto wako kwa mapenzi. Nilizungumzia hii external pressure. Usiwahi kuweka mtu yoyote ahusike katika ndoa yako. Unaona? Kama ni mapenzi ni yako wewe na mume wako. Be you two peke yake. Maana ikiwa utaweza fasi nyingine, utalisha watoto wako, utawakomalisha, but ikifika ngambo ya mapenzi utaanguka, utashindwa, because you need someone to service. Acha niseme vile, unahitaji mtu mwenye atakufurahisha pia kimapenzi. Sasa wakati itafika mwele wakati ndio kule huko nakuta sasa wamama wanaingia kwa shida, maana wanaanza kufanya vitu vyenye havistahili. Unaona? Wamama wanaanza kuleta sasa wanaume manyumba, na wakati uko unaleta mwanaume mnyumba, mtoto yuko naona, anajiuliza maswali, huyu bwana anakuja anafanya nini hapa? Analala hapa. Ama huyu bwana anaanza kushinda hapa. Mama yetu iko katika business gani hapa? Unaona?
Kuliko ujirudie tu uende uchukue watoto. Hakuna mtu anaweza penda komalishe watoto yake bila baba wala bila mama. Tujirudie emo wa ndugu wetu, tujirudie wakati tunafanya ma decision zingine, tukue tunaangalia, please, tukue tunaangalia ma mistake zetu tuko tunafanya, na hii ma mistake yetu tuko tunaifanya wazazi, tunaingiza mpaka watoto ndani. Muda, time, don't be away for long. Hata kama mkiseparate leo, don't be away. Usiende kukaa sana juu nishapata nyumba yangu, niko sawa, sihitaji mwanaume. But kama uhitaji mwanaume kweli, kaa vile, usihitaji mwanaume, vumilia basi. Lakini kesho tusikupate tena unaanza kuingiza wanaume munyumba, ama kesho tusikupate unaanza leta wanawake wengine na ulishafukuza bibi mwingine. Kama we haungetaka kuvumilia wanaume, why do you go and take other men? Huh? Wewe ulisema hautaki wanaume, huyu mwanaume nichachoka naye. So kama basi unataka kuwa malaya, kuwa malaya, fungula hostel, ujue kila mtu yuko open to come. Unakuta mtu anakataa, mimi sitaki mwanaume, na unaenda kesho tena naolewa na mwanaume. Sasa what is wrong? Mtu anakuambia mimi mambo ya wanawake sitaki tena, lakini kesho yeye ndio wa kwanza kwa wanawake, ndio ule tena kwa wanawake. Sasa what is the difference? Wandugu, tubadilike. Nimesema muda huu, muda ikuwe ni mojawapo huu muda unaweza kutusaidia tuweze kurudia. Nikimalizia, kuna kamfano kama wanasemaga hivi, kuna nyama moja kwetu huko kwa Afrika, kuna nyama moja inanuka sana. Hiyo mnyama ukiua hivi inanuka mbaya sana, inanukaka nyama yake, yani huwezi ikula, haiwezi, inanuka sana. Sasa juu ya kunuka ile nyama, inaombaga kuikula vizuri, lazima wakati bado naipika ingali moto moto vile moto, supu yake ingali moto, ndio unaweza kuikunywa na ukaimeza. Lakini ukichunga ipoe, hauwezi weka hata kwa mdomo juu ya harufu. Niko naongea juu ya muda. Wakati una separate na bibi yako ama mnaachana na bibi yako ama na bwana yako, usichunge muda uende sana uanze kusema acha kwanza nikae kwanza nikule raha, tutakuja angalia tutarudiana. No, no, no. Just act now. Wakati bibi anaenda usimuikalishe, mtumie kama ni wajumbe, kama ni wewe mwenyewe anza kumuita, please come back, let's stay, because kwenye unaenda weye kuna changamoto fulani utapatana nazo zenye hautazijitoa. Kuna wanawake wako very smart, atakuangusha vizuri na ndo pale unaenda. Kuna wanaume wako very smart, atakupiga milolo mbili tatu, miloba maloba maloba, unasahabu. Siku mbili akishapata yenye anataka, le corbeau le renard, na anaenda, unabakia tena mumata. Sasa ndio nataka sasa, ukishafanya michezo yako ndio nataka uanze kurudia tena kwa wale wa zamani, na wale wa zamani naye alisha move on. Unaona sasa vile vitu vinakuwaka. Nilikuambia hivi, je, yawezekana walioachana warudiane? Yes, inawezekana. Inawezekana namna gani? Ikiwa utafata hivi vitu ambavyo tumezungumzia. Nataka kukumbusha, tuliongea mambo ngapi? Mambo almost 5. Nilikuambia iko possible kusema vitu virudie. Na namba ya kwanza nilikuambia ikiwa utaweza kukaa chini ukumbuke nini kilisababisha kutengana kwenu, matengano yenu we na ule mtu, nini ilikufanya mtengane, kuna uwezekano mnaweza kurudiana ikiwa utafikiria hilo jambo. Unaona? Jambo la pili nilikwambia jambo la pili ya kwamba inawezekana kurudiana ikiwa ukifika mahali ujihukumu mwenyewe, ujue kama ni mimi nimesababisha na mimi ndio nina makosa. Wakati ambapo ukifika mwa hiyo point ya kujihukumu, ujue kama wewe umefanya makosa, ni possible. Ni possible. Unaona? Ukitoa hilo jambo ndani yako useme kwamba kweli ni mimi ndio nimesababisha, it's possible. Mnaweza kurudiana. Na jambo lingine nilitaka nikukumbushe la tatu ni kwamba wakati ambapo hauhusishi watu wa nje, external people, kwa ndoa yako, kwa love yako, it doesn't matter kama ni girlfriend ama ni boyfriend, mwanaume ama, wakati hauhusishi mtu watatu katika ndoa yako, you can still recover your marriage. Kaeni chini, zungumuzeni. Kaeni chini, zungumuzeni. That's what I can say. Muikale chini, muzungumuze. Unaona?
Usiingize mtu wa tatu, hata kama ni mchungaji, don't put in. Usiingize hata mchungaji ndani, please. Wewe na mke wako kaeni chini. Mama yako usihusishe kwanza, wamama ndio wabaya zaidi. Maana ukiingiza baba mama ndani, hakuna siku utarecover marriage yako. Hasa kama ni maishu, kama ni vitu vizuri sawa, lakini kama ni vitu za my problem, ni usiingize mzazi. Maana ukiingiza mzazi obvious hakuna mzazi ana recover marriage. Mzazi yote anaangushaka tu. Unaona? Maana mzazi hata kutetea kabisa. Hakuna mzazi ataitika msichana wake aangushwe. Wala hakuna mzazi ataitika kijana wake. Unakuta mzazi atakwambia you can do, unaweza fanya hii, unafanya huko, unafanyia mke wako. Mzazi akiingia ndani atakuonesha iko na kukula, iko na kuonea, iko na kupondea, acha niseme vile. But wewe unajua uko unafanya kazi yako kama mwanaume kwa bibi yako. Mwanamke unajua niko nafanya hizi duty kusaidia bwana yangu kama mke. Lakini mzazi yako atakuonesha mbona iko na kuonea, wewe unakuwa boy wake, unakuwa hivi. Hiyo ndio mzazi atakuonesha. Kaka the same, dada ni the same. Hakuna dada ya mtu atafurahia vyenye uko nafanya. Atakuonesha tu ubaya wa dada, atakuonesha ubaya wa kaka. Please, tujaribu kubadilika. Tusiingize mtu wa tatu. Hiyo ndio point yangu ya tatu nilisema. Na point yangu ya nne, enga. Hizi ndoa zinaweza kurudia bado, separation na vingine vinaweza kurudia, na divorce zinaweza kurudia tena, watu wakakaa pamoja. Ikiwa tutaachana na hii mambo ya nani? Hii mambo ya maenga, hasira. Tukiachana na hasira katika nyumba itatusaidia. Tuache mambo ya hasira. Kila mtu anajua tu ni mimi tu. Napasha kusimama tu, kama atulie nitamuprove, nitamuonesha kama mimi niko mwanaume, nitamuonesha kama na mimi ni mwanamke. Nitamuonesha kama sasa weye utamuonesha kama ni mwanaume. Wafuliru walisema hivi, watu werevu wawili hawachomagi maini. Mkikuwa wawili werevu hamtachoma maini. Yaani huyu akichoma anaonja. Huyu naye anasema ulishaonja. Na mimi naye anakata naye anaonja. Hivyo hivyo by the end of the day mkisha kwenye mnamaliza nini? Kwenye mtamalizia kuichoma ile nyama, utakuta yote iliishia kwa moto, hakuna hata yenye mlishaimaliza tayari. Juu ya nini? Nyinyi wawili mmekuwa werevu. Lakini kungekuwa mmoja mpumbavu angemwambia acha kukula hiyo nyama, utaiharibu, utaimaliza. Akasikia. Juu kionja mwenzako anakuambia hapana. Tukionja onja hivi tutaimaliza, unaona? Lakini wawili mkiwa werevu mtamaliza. Ndio nakwambia acheni hasira. Hasira inapozidi katika ndoa, katika relation, ndugu yangu, dada yangu, munajisumbulia bure. Please, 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 please. Tuache hasira. Na pointi yangu ya pili mwisho, ya ambayo nilizungumzia pointi ya pili mwisho ni kusema tulisema juu ya pointi yangu ya pili mwisho ambayo nilizungumzia ni ya pili mwisho nilizungumza juu ya loneliness, upweke. Ingia katika upweke ukufundishe mambo. Ingia katika upweke ukufundishe mambo. Unaona? Ingia katika upweke ukufundishe mambo. Yes. Ingia katika upweke, jifunze katika upweke. Ile loneliness ikufundishe. Ule upweke ukufundishe mambo. Kumbuka vyenye mwenzako alikuwa anakufanyia, kumbuka vyenye alikuwa anafanya. Sasa leo hawavifanyi juu hamko naye. Vikumbuke, vitakufanya urudie. Juu kama haukumbuki kenye mwenzako alikufanyia, hakuna siku. Na unaweza kukikumbuka tu wakati uko deja mpweke, wakati uko peke yako ndio na unaweza kutafakari ukumbuke venye mwenzako alikufanyiaka. Na ndio kitu nakuta wapendanao wengi ama wenyewe kwa ndoa hawafanyaki, hawakumbukaki kile kenye mwingine alimfanyia. Lakini tukumbuke kile kenye mwenzako alikufanyia. Kifikirie katika upweke wako. Ndio nakuta kwamba watu wengi wazungu wanakuwa na ile hali wanapokosana. Tunawapatia mfano wa wazungu juu wazungu ndio wanafanya vitu sometimes ziko real kidogo. Unaona? Mzungu anakuambiaga anaenda na jikalia yake pembeni. Anaenda kaa lonely kule, iko na tafakari. Nature, anaangalia nature, anaangalia kama ni maji ni nini, na iko na tafakari kile kitu.
We enda pia ikala chini, angalia kile kenye uliingia, mulitoka wapi na mwenzako. Fikiria, huyu mtu nilikaa naye miaka ya kutosha, amenitoa mbali. Unaona? Alinitoa mbali huyu mtu. Fikiria mulitoka na huyu mtu wapi? Anza kuangalia kweli alinishanifanyia nini nzuri. Unaona? Na hiyo yote itakuambia, itabidi utaanza sikia roho na kutuma tu, acha tu nimuite, tuzungumuze tu ili tuangalie tunaweza lea watoto namna gani. Unaona? Ama tuangalie namna gani tunaweza ishi tena na mwenzetu, turudie katika upendo wa kweli. Na jambo la mwisho ambalo nilizungumzia, nilizungumza kuhusu muda. Nilisema muda wenu usiwe mrefu. Wakati mna separate, msiseparate kwa muda mrefu sana. Kama mlikuwa mmechokana tu kidogo, msiseparate please. Msikae sana. Kwa nini unakaa kaa huko nangangana kwenye huko? Na unasikia tu uko comfortable, unasikia tu kama uko sawa mwa ile zone yenye uko ndani. Mume wako yuko pale, wewe uko hapa, unahangaika juu ya nini? Tusipatie value, tusipatie valeur vitu sana kuliko mapenzi yetu. Tusichukue vitu sana kuwa nguzo kubwa kuliko mapenzi yetu. Tuangalie mapenzi sana, mapenzi sana. Nilikuambia tusihusie mtu watatu, manyumba, magari, sijui nini, pesa, nini, visiingie sana katika mapenzi, watoto visiingie sana katika ndoa yetu. Tuhusike mimi na wewe tulikutana naka wapi? Hatukukuwa na gari, hatukuwa na nyumba, hatukuwa na nini, hatukuwa na watoto, tulikuwa mimi na wewe ndo tulikutana naka. Wakati tulikuwa mwa ile room ni mimi na wewe. Mtoto asitume na bomoa ndoa yako. Wandugu wasitume na bomoa ndoa yako. Angalia muda, bwana akikufukuza kwenu mwambie please, sitaki kwenda kukaa. Mimi nataka kurudia nyumbani. Probability iko kubwa kabisa ya kurudia. Fuatilia hayo mambo nimekuambia, hayo mambo 6. Yafanyie kazi katika ndoa yako. Ikiwa ulikuwa ushakuwa separate, yafanyie kazi. Mpigie mtu simu, mwambie kuanzia leo nimejitambua makosa yangu ilikuwa ni gani. Tangia leo niliona mimi ndio nilikuwa na makosa mahali fulani, na leo nimeamua kubadilika. Unaona? Maana katika ile loneliness, ile nini, ile attachment inaweza kukufanya ukarudia. Wakati uko mpweke, kuna ile kitu unasikia kweli, hii nimekosa hii kitu mu maisha, nimekikosa. Katika hii loneliness kuna vitu unajua nimekosa hiki kitu kabisa na kihitaji. Unaona? Ile nilikuwa nimezoea kwenda na bibi yangu, tunatembea kila mara unatupata tuko kwa gari mimi na bibi yangu. Mara hiyo leo naanza jipata niko peke yangu kwa gari. Ona ile loneliness inatuma tu nifikirie hapana, napasha kurudi. Hata mwana mpotevu alizoea kukula sana vitu vizuri vizuri, wakati alijipata anaanza kula mambo ya vitu za nguruwe, aliamua tu kusema hapana, acha nirudie. Lakini kama angekuta kule kwenye alienda iko na kula tu vile vile kama kwao, maybe angebakia kule, lakini kwa sababu alienda akaenda jipata hivi vitu ni tofauti. Na kitu nataka kuambia kwamba mtu anakuwa na mtu mwenye amezoea. Mume mwenye umekaa naye miaka 10, miaka 7, miaka 2, miaka 3, miaka 6, miezi 2, mko na mtu mnyumba kitanda moja mnalala naye, ni mnazoeana tayari. Ule mtu akikutoka, maana harufu yake ushaizoea. Kuna vitu ndani yake umemzoea, akikutoka ndani ni ngumu. Na ndio sababu nakuta kwamba mmoja akifariki, ule mwingine anabakiana na stress mingi. Kama uangalie ule mwingine, huwa wengine wanakufa pia, anamfuata pia. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu fulani walikuwa tayari in common, walikuwa wameshazoeana wote wawili. Unaona? So kwa hivyo ningependa kukushauri tu na kukuambia kwamba acha tuweze kujirudia. Tuone kama hizi ndoa ambazo zimebomoka zinaweza kurudia tena pamoja. Hizi ndoa zilikuwa zimebomoka zirudie tena pamoja. Basi nikienda kumalizia, nataka tu kuambia hivi, pointi ya mwisho kama ni ushauri nataka kukupatia ni kusema hivi, way forward ambayo nataka kukupatia. Ukitaka vitu vikue vizuri, ukitaka vitu vikue vizuri, acha kukana makosa.
Usikane makosa. Watu wengi, wanandoa wengi tuna makosa. Watu wengi hatukubali makosa. Watu wengi hatukubali makosa yetu. Yaani tunakuwa wa kwanza kukana makosa yetu. Unaona? Ni way forward. Wakati wowote utapata makosa, umefanya kosa, kubali kosa. Usitaki kujionyesha kama wewe haukukuwa na kosa. Maana wakati mlikuwa wawili mkaseparate, yamaanisha kulikuwa sababu. Kama haiko wewe ndio uliicause, mwenzako ndio aliicause. Unaona? Mmoja wenu akikubali kama samahani, ni mimi ndio mwenye makosa, utaona mtaenda mbele. Lakini nyinyi wawili mkiwa, huyu anasema wewe ndio mwenye kosa. Yeye ndio mwenye kosa, lakini anakuambia wewe ndio mwenye makosa. Ule naye anasema wewe ndio mwenye makosa. Yamaanisha hakuna kwenye munaenda. Wandugu watazamaji, way forward yangu, kuwa mtu wa kukubali kosa. Wakati ambapo mwenzako anakuambia hii ni makosa, ikubali. Kuna kitu ulikuwa unafanya haukifanyi tena na hakinifurahishi. Usijidefend. Same, angalia kama tayari ni kikwazo ama ni problem tayari yenyewe ishajipresent kwako na uifanyie kazi. Na jambo lingine, kuachana na kile ulichokuwa nakifanya. Achana na kenye ulikuwa unajua inaweza kuwa ni sababu ya wewe nyumba yako iharibike. Achana nayo. Kama wewe ulikuwa busy wa social media, ulikuwa mtu wa kuongeongea na wanaume, ulikuwa mtu wa wanamke kuongeongea na wanawake, wewe ulikuwa mtu wa kupendapenda tumapesa sana, ulikuwa mtu wa kutetateta sana, wa kutombokea tombokea bwana yako sana, ulikuwa mtu wa kukazia kazia bwana yako, ulikuwa mtu wa kazia kazia bibi yako, ulikuwa, achana na hiyo vitu, badilisha. Maana wakati mnarudiana kunapasha kuonekane changes. Kunapasha kuonekane mabadiliko fulani. Wakati unaenda mtu akirudia kunapasha kuonekane mabadiliko fulani. Unaona? Usiende umeenda retreat kisha unarudia tena unabakia ule ule, yamaanisha wewe ni mkavu tu. Ni kama vile unaenda kuomba kwenye chumba cha maombi ama unaenda kwenye mlima kuomba kwa wale wanaombaka, kisha wengine wanabarikiwa, wewe unarudia vile vile, unabaki tu mkavu. Hapana, unapasha kuonesha kuna mabadiliko fulani. Wakati ambapo umejiseparate na bwana yako, akakuacha mwezi moja, akakuacha miezi mbili, hamko pamoja, ukirudia kwake, onesha kuna mabadiliko fulani libadilika. Onesha kwamba zile tabia ulikuwa nazo zilitoka. Usirudie tena zile tabia ambazo mwenzako alikuwa anaona kama ndio kero. Kama ulikuwa ni wa wanawake, achana na ile tabia. Usimuoneshe tena ile tabia. Kama ulikuwa ni mwanaume wa kupenda wanaume kuchat kwa simu sana 24/7, achana na ile, maana ndiyo kero. Unaona? Basi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tu kuwashukuru watazamaji ambao mnaendelea kututazama. Ya, naendelea kuwashukuru watazamaji wetu ambao mnaendelea ya kuomba msamaha. Pia ni kitu cha maana, ndio final kabisa ni kuombana msamaha. Wakati ambapo mnaombana msamaha ni kitu cha maana sana. Ya, ni kitu cha maana sana wakati ambao mnakaa chini. Unajua wakati mnaombana msamaha inawafanya muweze kuenda tena mbele, the other extra mile. So kwa hivyo nataka kuwashukuru, nataka kusema asante, asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV. Tutakuwa tena nanyi kesho kwa ajili ya topic nyingine tofauti. Wewe endelea tu kutufuata, tutakwenda kabisa, maana kumbuka tuko kwenye Amka na Jamii na pia tuko kwenye vipindi vyetu kama kawaida. Tunaendelea ku make sure kwamba jamii iweze kufundishwa vizuri, tuweze kuangalia makosa fulani ambayo tuko tunayafanya katika jamii ambayo leo yanaweza kuja akatugharimu, yanaweza kuja ikatuletea shida. Kumbuka uko pamoja nami Solomon Baleki kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii, na tunaendelea kukuletea kipindi cha Amka na Jamii kila mara. Tutakuwa pamoja nasi, tunaongea, tunazungumzia mada fulani fulani, na kila mara tutakuwa, kesho tutakuwa na wewe tena na tutakuwa tukizungumza a little bit kidogo, maana tumekuwa tuko na maombi ambayo yanaendelea kwenye kanisa, na huwa tutakuwa tunaanza nyuma kidogo saa 3 Ama saa 2:30 ikiwa tutamaliza maombi kidogo nyuma. So kwa hivyo ningependa tu kukushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuata. Kumbuka uko nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Na nataka kuambia kwamba endelea tu kutufuata, na pia jambo lingine ningekuambia, please, ukitaka kupata video zetu sana unaweza enda YouTube, na wakati unaenda YouTube utazipata video zetu pale. Na kwa sasa tumekuwa na challenge moja, maana katika hii hali ya kucheza cheza music, kuna kitu tumecheza wakatufungia account. YouTube iko, lakini wakatu prevent tusi stream live. Unaona, wakatupunish kutuambia kwamba tumestream sijui nini ya kitu ya mtu sijui alifanya, tuka stream, na kwa bahati mbaya mwenye nayo akairipoti kwamba tumeicheza, so na ikatuma hatuwezi kustream saa hii ku YouTube live, lakini bado video hii utaipata kwa YouTube. Ya, kwa YouTube iko inaendelea, lakini hatuwezi kufanya stream. Wakatupatia condition tufike 1000 ama 1K subscribers. So ni kazi yako we mtazamaji kuchangia na kuambia watu wengine waendelee kujiabone, waendelee kusubscribe kwa channel yetu ili tufike kwa hiyo 1000 and above, ili tuweze kupata kustream live tena kwenye YouTube account. So kwa hivyo nipenda tu niwapatie hiyo tangazo ili ujue kwamba na wewe una kazi sasa, unaweza kunisaidia kwa kuweza kusambaza hii video, kwa kuambia watu wengine pia wasubscribe, waendelee pia kujoin. Usiangalie tu kisha unapita. Unapoangalia kwa video kwa YouTube, enda kwa YouTube, andika Winnipeg Swahili TV, utatupata pale, utaona logo yetu ya black na green na yellow ambayo iko WS. Enda pale WS, utaiona ile ya black, noir, jaune, black na nani nyeusi na kimanjano, utaona pale. Enda usubscribe pale kwa channel yetu ya Winnipeg Swahili TV ili uendelee kushare pia, ambia watu wengine waendelee kujiunga ili tuone kama tunaweza fika hiyo namba, tuanze tena kufanya YouTube stream live. Vile wakati tunaendelea kuongea na yule ambaye alituripoti kwa ajili ya kitu ambacho tulicheza ya yenye inahusika na yeye. So sio kwamba tumemtukana, lakini ni kitu tu tulicheza, kama vile naweza cheza muziki kutoka kwa YouTube na icheza, kisha mwenye muziki akaniripoti kwa wazungu tu, ilikuwa ni kitu ya wazungu. So kwa hivyo tunaendelea bado kuongea naye tuone kama wanaweza, lakini ile ndo wametupatia kwamba tufikishe watu 1000 subscribers, then tunaweza. Sasa najua wewe unaweza kunisaidia pia kufikisha wale watu kwa kusubscribe sana. Ikiwa wewe unatazama ulikuwa huja subscribe, subscribe. Ikiwa kwa kuna marafiki walikuwa hawaja subscribe, waambiwe subscribe. Wa like pia video zetu, wazishare pia. Ikiwa uko na tablet kwa nyumba yako 10, zisubscribe zote. Ukiwa uko na telefone na TV yote, computer, zisubscribe yote, maana zote ni zinaongeza subscriptions. Unaweza kuwa uko na tablet 10 mnyumba ama 5, 20, simu 10, zote zisubscribe tu. Unaona, zitaongeza subscription ili tuweze kufika kwa hiyo namba. Na watu wengine pia wachangie nao waambie wa subscribe ili wakuwa wanapata vitu vizuri. Kumbuka tunaendelea kukuachililia kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Nitaenda kukuaga na kuambia kwamba uwe na usiku mnono, ulale uote vizuri. Kesho tukutane tena kwa ajili ya program nyingine. Nitakupatia mada yangu baadaye. Keep watching, kuwa naangalia tu kwenye Winnipeg Swahili TV, kwenye page yetu Facebook, utapata mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia the next day. So kwa hivyo endelea kujiunga bila wasiwasi na kupenda na kuambia ulikuwa nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg ndani ya studio. Mungu akubariki.